Praise God. Hallelujah.
Mungu, haleluya.
Clap a hand to Jesus first of all.
Pigia Yesu Kristo makofi Bwana wetu, mpe sifa.
Give him praise. Give him praise. It is true, we are more than a conqueror.
Sisi hakika sisi ni zaidi ya washindi.
We are more than a conqueror.
Sisi ni zaidi ya washindi.
You can clap a hand to Jesus.
Naweza kumpigia Yesu makofi.
You can give him praise.
Mpatie sifa kadiri uwezavyo.
Better you can. As you know, he deserves all the praise.
Kama unavyojua anastahili sifa zote, anastahili utukufu wote.
He deserves all the glory. If you believe he deserves all the praise, you can give him praise.
Kama unaamini anastahili sifa zote, mpatie sifa, mpe sifa, mpe sifa.
Give him praise, give him praise. He is the same God yesterday, today, and forevermore.
Yeye ni Mungu yule yule jana, leo na hata milele yote.
In Christ Jesus, we are the winner.
Ndani ya Kristo Yesu sisi ni washindi.
In Christ Jesus, we are the successful people.
Ndani ya Kristo Yesu sisi ni watu wenye kufanikiwa, na sio nje ya Yesu, lakini ni ndani ya Yesu.
Not out of Jesus, but inside Jesus. So if you believe in Jesus Christ, you're a successful person.
Kwa hiyo kama unamwamini Yesu Kristo, wewe ni mtu aliyefanikiwa, unaweza kumpigia Yesu makofi.
You can clap a hand to Jesus. You can give him praise.
Patie sifa, patie sifa, patie sifa, patie sifa.
You can give him praise. You can give him praise. You can give him praise. It's all about you and Jesus Christ.
Ni swala la wewe na Yesu Kristo.
We are more looking around.
Tunaangalia angalia sana, tunaangalia vinavyomzunguka.
More looking around. Oh, it's about you and Christ.
Unajua ni swala la wewe na Kristo.
Life is between two people.
Maisha ni kati ya watu wawili, wewe na Yesu.
You and Jesus. But you're more looking around.
Lakini unaangalia zaidi yanayokuzunguka.
Who is on my side?
Nani aliye upande wangu?
Whether somebody's on your side or is not on your side.
Labda ukiona kuna mtu yuko upande wako au hayupo upande wako, chenye maana zaidi ni wewe kuwa pamoja na Yesu.
What matters, it is you to be with Jesus. I mean, the strength of the human being,
Namaanisha nguvu za mwanadamu ni Yesu, ni Yesu.
it is Jesus. It is Jesus. Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
But when you look around, you are saying who, where, he is.
Lakini ukitazama na kuzunguka unasema ni nani, wapi?
No, no, no. You are wasting your time.
Hapana, unapoteza muda wako.
You are successful.
Mafanikio yako ni matokeo kati ya mahusiano wewe na Yesu.
It's a result between relationship. You and Jesus. Us and Jesus, we are majority.
Sisi na Yesu tuko pamoja.
The falling down of the Christian
Anguko la Mkristo
is when we're looking around.
ni pale tunapotazama wanaotuzunguka.
Who is on my side?
Ni nani aliye upande wangu?
You don't need to look who is on my side.
Haupaswi kuangalia nani aliye upande wako, unapaswa kumwangalia Yesu.
You need to look at Jesus. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
What makes devil to shake the face of people?
Ni nini kinamfanya shetani aitikise imani za watu?
To shake the face.
Atikise imani.
Your faith
Imani yako
is when you don't know where your strength is.
ni pale unaposhindwa kujua nguvu zako ziko wapi.
Praise God, hallelujah. When you don't know where my strength is,
Usipojua uimara wako uko wapi, ni rahisi sana shetani kukutikisa.
it's very easy, devil, to shake you. But in reality,
Lakini katika uhalisia kama Mkristo, kitu kimoja tunachohitaji ni kujua kitu kimoja, kwamba wewe na Yesu
as a Christian, one thing we need is know one thing, that you and Jesus, you are majority.
ni wamoja.
And Jesus, he knows
Na Yesu anajua
the part of the right friend that will be for your life.
sehemu ya rafiki mzuri ambaye atakuwa kwa ajili ya maisha yako.
Praise God, hallelujah. We are praying many prayers, but most of Christians, we are not checking our relationship.
Unajua tunaomba maombi mengi sana, lakini Wakristo wengi hatuyakagui mahusiano yetu.
We are checking more our relationship, how it look like
Tunaangalia zaidi mahusiano yetu yanaonekanaje na watu wanaotuzunguka.
with the people who are around us. That is not a true checkup.
Huko sio kujikagua kuliko halisi.
The first pure checkup
Kujikagua kuliko halisi kwa kwanza ni kati yako wewe na Yesu.
is between you and Jesus. Do you have that inner relationship?
Je, una yale mahusiano ya kina?
Because the main loss to a Christian
Kwa sababu kupoteza kuliko kukubwa kwa Mkristo
is when you lost the relationship.
ni pale unapopoteza mahusiano.
When you lost the relationship, your life is in danger.
Ukipoteza mahusiano, maisha yako yako hatarini.
But when you check relationship,
Lakini ukiangalia mahusiano,
Outside people, they may see you,
Kwa nje watu wanaweza kukuona umepoteza maisha, lakini katika uhalisia wewe ni mtu uliyefanikiwa.
you have lost life. But in reality, you are a successful person. But do we have time?
Lakini je, tuna muda?
Do we have the time?
Tuna muda huo?
Do we have time?
Tuna huo muda?
Do we have time?
Je, tuna huo muda?
Or do you have time
Au una huo muda
of building and doing a checkup of your relationship
wa kujenga na kuyakagua mahusiano yako kati yako wewe na Yesu Kristo?
between you and Jesus Christ? If you don't have time to build and not have time to check, it's very, very hard
Usipokuwa na muda wa kujenga na usipokuwa na muda wa kukagua, ni ngumu sana kujua
to know if you are in relationship.
kama uko kwenye mahusiano.
The Bible is telling us, in our life, we don't need a perfect people.
Biblia inatuambia kwenye maisha yetu hatuhitaji watu wakamilifu, tunahitaji watu sahihi.
We need the right people. I don't sound like getting me. Hello?
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
In your life, you don't need a perfect person in your life
Kwenye maisha yako hauhitaji mtu mkamilifu kwenye maisha yako
to be the part in your life.
awe sehemu ya maisha yako.
We know one thing.
Tunajua kitu kimoja,
The inner part of your life
sehemu ya ndani sana ya maisha yako ni Yesu.
is Jesus. Praise God. It's Jesus.
Sifu Mungu, haleluya.
There's another human part.
Kuna sehemu nyingine za wanadamu.
Praise God. Hallelujah. I think you know when you have the shop, you open the shop, you cannot buy and sell yourself.
Nafikiri unafahamu, unapokuwa na duka, umefungua duka, huwezi kuuza na ukanunua wewe mwenyewe.
And you buy the things, or you sell the things and you buy yourself.
Unanunua vitu, unauza na kununua mwenyewe.
Yes, I mean you are going to the market, you buy the thing that you want to go to sell.
Maana yake unaenda sokoni, unanunua vitu ambavyo unataka ukaviuze.
After going there, even you become a customer of what you buy.
Baada ya kufika pale unapotaka kuuzia, wewe ndio unakuwa mteja wa kuvinunua.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I think you know what I'm saying.
Nafikiri unaelewa ninachosema.
So we have
Kwa hiyo
the inner part of our life.
tuna sehemu ya ndani sana ya maisha yetu
Who is Jesus Christ?
ambaye ni Yesu Kristo.
But we have the part of a human being
Lakini tuna sehemu ya wanadamu kwenye maisha yetu.
in our life. As we talk together, kind of like a husband and a wife, right?
Tunazungumza kama vile mume na mke.
All of you, you know that you are a man.
Ninyi nyote mnajua kwamba wewe ni mwanaume na Mungu amesema sio vyema mwanaume aishi peke yake, nitampatia msaidizi, nitampatia msaidizi.
God said, it's not good a man to be alone. I will give a helper, right? I give a helper. Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
So the right helper is from what?
Kwa hiyo msaidizi sahihi anatoka kwa nani?
From what? From God.
Kutoka kwa Mungu.
So God, He cannot give you a perfect friend.
Kwa hiyo Mungu hawezi kukupa rafiki mkamilifu, hawezi kukupa
He cannot give you a perfect partner.
mshirika mkamilifu, lakini Mungu
But God, He will give you a right partner. Praise God. Or a right friend.
atakupa rafiki sahihi.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
The Bible is telling us, when God, He give Adam Eve,
Biblia inatuambia Mungu alipompatia Adamu Eva,
He give the right person, not a perfect person.
alipatia mtu sahihi, sio mtu mkamilifu.
As a Christian, what makes most of Christians to cry?
Kama Mkristo, kinachowafanya Wakristo wengi walie
Because they are more looking at perfect people in their life,
kwa sababu wanaangalia zaidi wakamilifu kwenye maisha yao na sio watu sahihi kwenye maisha yao.
not the right people in their life. Because the right people in your life, they are there to help you to succeed.
Kwa sababu watu sahihi kwenye maisha yako wako pale kukusaidia ufanikiwe.
They cannot have jealous with you because they are right people in your life.
Hawezi kuwa na wivu na wewe kwa sababu ni watu sahihi kwenye maisha yako.
They know when you will succeed, they will succeed because they are right people.
Wanajua ukifanikiwa na wao watafanikiwa kwa sababu wao ni watu sahihi.
So in every department,
Kwa hiyo kwenye kila idara,
whether you are working or you have company, you don't need a perfect people.
iwe unafanya kazi au na kampuni, hauhitaji watu wakamilifu, unahitaji watu sahihi.
You need the right people. The right people. The work of the right people in your life is to make sure they are helping you.
Watu sahihi. Kazi ya watu sahihi kwenye maisha yako ni kuhakikisha wanakusaidia, wanafurahia kufanikiwa kwa sababu ni watu sahihi kwenye maisha yako.
They are happy to see you succeeding because they are right people in your life. I mean, the right woman in your life.
Na maanisha mwanamke sahihi kwenye maisha yako yuko pale kuhakikisha unafanikiwa, yuko pale Anakuombea.
He's there to make sure you succeed. He's there to make sure He's praying for you. He's there to make sure when you cry, he's wiping away your tears because he's a right woman.
Yuko pale kuhakikisha pia anafuta kwa sababu ni mwanamke sahihi.
So what do I mean?
Kwa hiyo ndio maanisha nini?
A perfect woman in your life, his work is to collect you.
Mwanamke mkamilifu kwenye maisha yako, kazi yake ni kukusahihisha tu.
So meaning, a perfect friend in your life is there not to help you.
Maana yake rafiki mkamilifu kwenye maisha yako yuko hapo, sio kukusaidia,
Praise hallelujah. To collect you.
ni kwa ajili ya kukusahihisha.
Praise hallelujah. Are we together? That is work.
Tuko pamoja?
He is not there to help you.
Hayuko kwa ajili ya kukusaidia, hapana,
No, no, no. Because he's a perfect what? Friend.
kwa sababu yeye ni rafiki mkamilifu.
So in your life, he be there seeing the wrong.
Kwa hiyo kwenye maisha yako atakuwepo akiangalia makosa yako,
He'll open the mouth when you do wrong. His mouth.
atafungua kinywa chake ukikosea,
Praise hallelujah. But when you do good and other stuff, he cannot be happy because he's a perfect.
lakini ukifanya mazuri na mambo mengine hawezi kufurahi, kwa sababu yeye ni mkamilifu, kazi yake ni kusahihisha.
His work is to collect. So in our life, people they have been leaving the company because they saw something is wrong.
Kwa hiyo kwenye maisha yetu watu wanaondoka kwenye makampuni kwa sababu wameona kuna kitu hakiko sahihi,
Because they are not there to what? To help.
kwa sababu hawako pale kwa ajili ya kusaidia, wako pale kwa ajili ya kusahihisha.
They were there to collect. So in your life, as a Christian, our main prayer is to pray to have the right person.
Kwa hiyo kwenye maisha yako kama Mkristo, ombi letu kubwa ni kuomba kuwa na watu sahihi.
Some of you, you have a school.
Baadhi yenu mna shule, baadhi yenu na makampuni.
Some of you, you have company. Praise God. You have a company.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God. So all of us in our life, we need the right people.
Kwa hiyo yote sisi kwenye maisha yetu tunahitaji watu sahihi, na kazi ya maombi ambayo Wakristo lazima tuombe ni mtu sahihi,
And among the prayer that a Christian you must pray is for the right person. Because the right person, when he's standing to help you, he knows one thing.
kwa sababu mtu sahihi akisimama kusaidia anajua kitu kimoja.
First of all, he's happy to see you succeeding.
Kwanza kabisa anafurahia kukuona ukifanikiwa, lakini mtu mkamilifu hawezi kufurahi akuone unafanikiwa,
But the perfect person, he cannot be happy to see you succeeding. Because seeing you don't deserve to be the place you are.
kwa sababu anaona ustahili kuwa mahali ulipo.
It's him you deserve.
Yeye ndiye aliyekuwa anastahili.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I mean, the perfect friend in your life, when you are married, he's going to your husband.
Na maanisha rafiki mkamilifu kwenye maisha yako, ukiolewa anaenda kwa mume wako, sidhani
I don't think this man was right for you.
kwamba huyu mwanaume alikuwa, huyu mwanamke alikuwa sahihi kwako.
Woman, this woman is right for you. I'm telling you, this woman was not right for you.
Nakwambia huyu mwanamke alikuwa sahihi kabisa kwako,
Because he's a what?
kwa sababu kazi yake yeye ni nani?
Perfect, right?
Kwa sababu yeye ni mkamilifu.
So he's seeing himself
Kwa hiyo anajiona yeye mwenyewe
in the best what? Position.
kwenye nafasi bora zaidi.
Many Christians, they have been crying,
Wakristo wengi wamekuwa wakilia,
being disappointed.
wakivunjwa moyo
With what? Friends.
na marafiki.
Praise hallelujah. With friends.
Sifu Mungu, haleluya. Na marafiki, watu ambao wanaushirika katika biashara.
Business partner. Praise hallelujah. We have seen a lot of marriage being broken.
Tumeona ndoa nyingi zikivunjika kwa sababu ya kitu gani?
Because of what? Friend.
Kwa sababu ya marafiki.
We are praying, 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 praying.
Tunaomba na kuomba na kuomba, tunaomba, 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 lakini hatujui kwenye maisha yetu tunahitaji watu sahihi.
Praying, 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 praying. Praying, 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 praying. But we don't know. In our life, we need the right people. And the work of the right people is to see you succeeding.
Kazi ya watu sahihi ni kukuona wewe ukifanikiwa.
The work of the right woman in your life is to see you being happy.
Kazi ya mwanamke sahihi kwenye maisha yako ni kukuona wewe ukifurahi,
Is to see you being comforted.
ni kukuona wewe ukiwa na utulivu, kwa sababu ni sahihi, ni mtu sahihi.
Because he's a right. He's the right one. He will be there.
Atakuwa pale, atakuwa pale
She will be there. Morning up to evening.
asubuhi mpaka jioni, usiku na mchana, atakuwa pale, kwa sababu ni mwanamke sahihi kwenye maisha yako.
Night up to day. He will be there. Because he's the right woman to your life. If you are asking God to give you a right woman, they give you a right woman.
Ukimwomba Mungu
To give you a right woman.
akupe mwanamke sahihi na akakupatia mwanamke sahihi, hakuna namna hiyo ndoa inaweza kuvunjika.
And they give you a right woman. There is no way that marriage can be broken. Never. Never.
Kama
Devil will try better he can.
shetani atajaribu kadiri ya jinsi atakavyoweza, hataweza kufanikiwa, kwa sababu mtu sahihi au mwanamke sahihi
He cannot succeed. Because the right person or the right woman In the life of man, no matter what happened, she will be there.
Katika maisha ya mwanaume, haijalishi nini kitatokea, atakuwepo pale.
But
Lakini
the perfect woman in the life of a man, he will be there waiting you are wrong.
mwanamke mkamilifu kwenye maisha ya mwanaume atakuwepo kwa ajili ya kusubiri makosa yako.
When you're wrong, he will warn you.
Ukikosea atakuona.
When you repeat,
Ukirudia tena,
I don't deserve to be with you.
sikustahili kuwa na wewe.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
So himself is seeing a perfect.
Kwa hiyo yeye mwenyewe anajiona kwamba ni mkamilifu.
So what do I mean?
Kwa hiyo inamaanisha nini?
I mean in our life, when we live, we need the right people.
Inamaanisha kwenye maisha yetu tunapoishi tunahitaji watu sahihi.
The right people.
Watu sahihi.
Not a perfect people.
Na sio watu wakamilifu.
Some of you are here.
Baadhi yenu mko hapa.
To the future, God will uplift you.
Siku zinazokuja Mungu atawainua.
Uplift you. He make you to have company and different business.
Atawainua. Atawafanya kuwa na makampuni na biashara mbalimbali.
But start a foundation of prayer now.
Lakini anzisha msingi wa maombi sahihi.
Now.
Sasa
Some of you, you have children.
baadhi yenu mna watoto.
You must pray on their behalf.
Lazima uombe kwa niaba yao.
Because in this world, you cannot walk alone.
Kwa sababu kwenye huu ulimwengu huwezi kutembea peke yako.
You cannot work alone.
Hauwezi kufanya kazi peke yako.
You cannot.
Hauwezi.
How can you have a company and do it yourself and you're an engineer, you're a builder, you're so? You cannot do that.
Unawezaje kuwa na kampuni na injinia mwenyewe na unawahitaji watu.
You need people. Right? You need people.
Unawahitaji watu.
You can't be an engineer after just you have a PhD or you have a yes, or master's there.
Hauwezi kuwa mhandisi labda una PhD au una masters.
You cannot work alone.
Hautaweza kufanya kazi peke yako.
I don't need any friends. I don't need anybody.
Sihitaji rafiki, sihitaji mtu yeyote, kwa sababu rafiki wanaweza kaniharibu.
Because the friends, they may destroy me. No, you need people, but the right one.
Hapana, unawahitaji watu, lakini walio sahihi, watakaokuwa kwa ajili ya kusaidia.
Those will be there to help you. When you do the work from one of the company maybe, or you get the tender in government, or I mean, when you get a tender in the government,
Kama unafanya kazi kwenye kampuni moja, labda ukipata tenda serikalini
and they delayed to pay you, the right people, they will wait with you.
na wakachelewa kukulipa, watu sahihi watasubiri pamoja na wewe, hawezi kulalamika kwa sababu wanasikia maumivu yale yale unayosikia wewe.
They cannot complain because they are feeling the same pain that you are feeling. But the perfect people, they say, no, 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 no.
Lakini wakamilifu watasema hapana, hapana, hatuwezi kutembea na wewe, wataachana na wewe.
We cannot work with you. They will leave you. I don't know what I'm saying.
Je, mbona mtu anaelewa anachosema?
But the right people, when the government to delay to pay your money
Lakini watu sahihi, serikali ikichelewa kukulipa fedha zako
for the work that you did or that tender,
kwa kazi uliyoifanya au ile tenda,
then they will feel your pain.
wao watahisi maumivu unayohisi wewe, watayahisi, watakuwepo
They will feel it. They will be there waiting together with you.
wakisubiri pamoja na wewe,
Because in their eyes and their mind
kwa sababu kwenye macho yao na kwenye fahamu wao
is to see you receiving what you deserve.
ni kuona unapokea kile ulichostahili kupokea.
If you receive it, and even them they'll receive.
Ukikipokea, hata wao pia watapokea.
So we are being in a different circumstance.
Tumekuwa kwenye hali mbalimbali.
Sometimes we are saying devil.
Wakati mwingine tunasema ni shetani, tunasema ni shetani.
No, we are saying devil. No.
Hapana,
We don't pray before meeting people.
hatuombi kabla ya kukutana na watu,
We don't pray before accepting people to come in our life.
hatuombi kabla hatujawapokea watu kuja kwenye maisha yetu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Very important.
Hili la muhimu sana.
The right people, they will carry your clothes.
Watu sahihi watabeba msalaba wako, watakusaidia kwa sababu wao ni watu sahihi kwenye maisha yako.
They will help you because they are right people in your life. You can't walk alone. You can walk alone. You can walk alone.
Unaweza kutembea mwenyewe,
You can have a company, walk alone.
ukawa na kampuni na ufanye kazi mwenyewe.
You're the same secretary,
Wewe ndio sekretari,
lecturer. You are there. HR, okay, HR.
ni HR uko pale,
You are the same accountant. You're the same engineer, you are there.
na wewe ndio engineer uko pale pale.
You know what I'm saying? Oh, you cannot do that.
Hauwezi kufanya hivyo, hauwezi kufanya hivyo.
You cannot do that. But you need the right people in every position.
Lakini unahitaji watu sahihi kwenye kila nafasi
Those who they will understand what you be going through.
watakaoelewa ambazo utakuwa unapitia, watasimama kwa ajili yako kukuona ukifanikiwa.
Those who will stand for you to see you succeeding. That is the life.
That's the pure life.
Hayo ndio maisha halisi.
Succeeding is not about praying only.
Kufanikiwa sio kwa habari ya kuomba tu.
Even if you pray hard, even if me I pray for you hard, and you have the perfect people, just know one thing, they will leave you alone.
Hata ukiomba kwa bidii, hata mimi nikikuombea kwa bidii na una watu wakamilifu, fahamu kitu kimoja, watakuacha peke yako.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Even if I will pray for you, I will pray for you.
Hata kama nitakuombea, nitakuombea ubarikiwe, iwe hivi na hivi,
You'll be blessed. So and so and so. Still, there is a kind of this prayer.
bado kuna maombi ya aina hii.
God,
Mungu,
I need the right people in my life.
ninahitaji watu sahihi kwenye maisha,
Those who can stand with me.
wanaweza kusimama
We can do the work together.
tukafanya kazi pamoja,
We can work in this company together.
tukafanya kazi kwenye kampuni hii pamoja.
When I'll be empty, they will understand that I'm empty.
Ninapokuwa sina kitu, watanielewa kwamba sina kitu.
Praise God. When I get the tender and the government, they will delay to pay my money.
Nikipata tenda na serikali watachelewa kulipa fedha yangu, watakuwa na mioyo ya uvumilivu kusubiri, kwa sababu wanajua kitu kimoja, furaha yao
They will have the patient heart to wait it. Because they know one thing, their joy is to see me receiving what I deserve.
ni kuniona nimepokea ninachostahili kupokea.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
The Bible is telling us, it's just clear.
Biblia inatuambia iko wazi kabisa, Yonathan
Jonathan, he was a right friend to a David.
alikuwa rafiki sahihi kwa Daudi na sio mkamilifu.
Not perfect. He was what? Right what? Right friend.
Alikuwa rafiki sahihi.
Why he was the right friend?
Kwa nini alikuwa rafiki sahihi?
Because he knew one thing, as I said.
Kwa sababu alijua kitu kimoja kilichosema.
The character of the right friend in your life is to see you succeeding.
Tabia ya rafiki sahihi kwenye maisha yako ni kukuona ukifanikiwa.
The character of the right friend in your life.
Tabia ya rafiki sahihi.
Praise God. But the character of a perfect friend,
Lakini tabia ya rafiki mkamilifu,
his character is to see himself in opposition.
tabia yake ni kujiona yeye katika nafasi yako wewe.
So if you're boss of the company, when you look at you,
Kwa hiyo kama wewe ni bosi wa kampuni, akikuangalia
say, this is bothering me. Because of the way he is, he's not deserved to be in this company.
atasema huyu kwa jinsi ninavyomuona hastahili kuwa kwenye kampuni hii.
He can teach even to run the company.
Anaweza akakufundisha hata namna ya kuiendesha kampuni, hata kama wewe ndiye mmiliki wa hiyo kampuni.
Even if you're the owner of the company. You are the owner of the company.
Wewe ndio mmiliki wa kampuni.
A perfect friend, he wants to teach you.
Rafiki mkamilifu anataka kufundisha, na wewe ndio mmiliki wa hiyo kampuni.
And you are the owner of what? The owner of the company. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I don't know what I'm saying here.
Sijui kama unapata anachosema.
It's there.
Yuko pale.
You are the owner of the company.
Wewe ni mmiliki wa kampuni.
He'll be there teaching you.
Atakuwa pale kukufundisha,
Teaching you.
kukufundisha.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Teaching you.
Kukufundisha.
The Bible is telling us
Biblia inatuambia
when Jesus and his disciples, they were on the journey.
Yesu na wanafunzi wake walikuwa safarini,
They reached somewhere, they sit.
wakafika mahali fulani, wakaketi,
And Jesus, he started telling his disciples
na Yesu akaanza kuambia wanafunzi wake
about what is coming to his future.
kwa habari ya kile ambacho kinakuja kule mbeleni, kwamba atasalitiwa, watamchukua na watamuua,
That he will be betrayed, they will take him, they will kill him, he will die. After 3 days, he rose again.
atakufa, na baada ya siku tatu atafufuka tena.
But there was a perfect person.
Lakini kulikuwa na mtu mkamilifu, na hakuwahi kujua kama yeye ni mkamilifu.
And he has never knew that he's a perfect person. He picked Jesus. He said, you cannot die.
Akamchukua Yesu akamwambia, hautakufa.
No, who told you?
Hapana, nani amekwambia?
Who? His name is Peter.
Jina lake alikuwa ni Petro.
He could say, no.
Akasema hapana,
You are telling about you're going to die.
unatuambia utakufa.
Yet Jesus, he was a leader of that team.
Wakati Yesu alikuwa kiongozi wa ile kundi, alikuwa ni kiongozi.
He was a leader. So he was talking what he was seeing.
Kwa hiyo alikuwa anazungumza anachokiona.
I don't know what I'm saying here.
Sijui kama unaelewa anachosema hapa.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
But Peter, because the perfection spirit was driving him,
Lakini Petro, kwa sababu kuna roho ya ukamilifu ilikuwa inamwendesha,
so he started collecting Jesus.
akaanza kumsahihisha Yesu.
Jesus, he said, go back,
Yesu akasema, rudi nyuma we shetani.
you devil. Praise hallelujah. Why?
Kwa nini?
Because who love to die?
Kwa sababu ni nani anayependa kufa?
Nobody love to die.
Hakuna anayependa kufa.
So I'm telling you what I'm seeing, what I saw when I was praying.
Kwa hiyo nawaambia ninachokiona, nilichokiona nilipokuwa naomba, kazi yako kama Petro ni kunitia nguvu,
So your work as a Peter is to strengthen me.
Is to strengthen me.
ni kunitia nguvu
Praise hallelujah. But not to say no.
na sio kusema hapana.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
When you are going back home,
Unaporudi nyumbani,
among the prayer to pray,
kati ya maombi unayopaswa kuomba,
pray better you can
omba vizuri kadiri uwezavyo
to the life of your child,
kwenye maisha ya watoto wako,
your house.
nyumba yako.
God,
Mungu,
whether I live or die,
iwe naishi au nitakuwa nimekufa,
this is my prayer before you.
haya ni maombi yangu mbele zako.
My prayer cannot be in vain
Maombi yangu hayawezi kupotea
because of the God who hears our prayer.
kwa sababu wewe ni Mungu unayesikia maombi yangu.
I have my kids.
Ninao watoto wangu,
I don't want them to be in destruction.
sihitaji waingie katika uharibifu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
God, hear my prayer.
Mungu, sikia maombi yangu,
Because you have heard the prayer of Hannah.
kwa sababu uliyasikia maombi ya Hana,
You have heard the prayer of Ibrahim.
ulisikia maombi ya Ibrahimu,
You have heard the prayer of King David.
ulisikia maombi ya Mfalme Daudi.
Help my kids.
Wasaidie watoto wangu,
Give my kids a good and the right people.
watu wazuri na watu sahihi, kwa sababu watu sahihi watakuwa pale kuhakikisha watoto
Because the right people, they will be there to make sure your children, your sons, they are succeeding.
wako wanafanikiwa,
Because they are right.
kwa sababu ni watu sahihi.
Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
You know, we have many prayers, but there are some prayers like a useless.
Unajua tuna maombi mengi, lakini kuna maombi ni kama hayana maana, lakini sote tunajua
But all of us, we know what caused most of people to be discouraged.
ni kitu gani kinawasababisha watu wengi wavunjike moyo.
So Jonathan, he knew
Jonathan alijua
that my father, he wants to make me a king of Israel.
kwamba baba yangu anataka anifanye kuwa mfalme wa Israeli.
He's right.
Ni sawa,
Because my father cannot be wrong.
kwa sababu baba yangu hawezi kukosea.
But me, I'm seeing myself that the one who's supposed to have this
Lakini mimi ninajiona mwenyewe anayepaswa kuwa kwenye nafasi hii ni mfalme Daudi.
is King David. The right people in your life, they are there to make sure they make even a covenant with you.
Hao ni watu kwenye maisha yako wako kuhakikisha wanafanya hata agano na wewe, wanaapa pamoja nawe kwamba nitasimama na wewe kwenye kila hali.
They swear with you that I will stand with you in every circumstance. When you made a covenant with the wrong man in your life,
Ukifanya agano na mtu asiye sahihi kwenye maisha yako,
you will check all the color in your life.
utaziona rangi zote katika maisha yako.
You will hate all men in the world.
Utawachukia wanaume wote duniani.
When you mess up in relationship
Unapokosea kwenye mahusiano
and you meet with the wrong man
na ukakutana na mwanaume ambaye sio sahihi na ukafanya naye agano na huyo mwanaume,
and you made a covenant with that man, you will, at the end of the day,
mwisho wa siku
he will start living and collecting you.
ataanza kuishi maisha ya kukusahihisha.
Why this?
Kwa nini hivi?
Why so?
Kwa nini hivi?
The way you were, I don't like it. So, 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 and so.
Sitaki hivi hivi na hivi.
At the end of the day, saying, I don't know why I made it.
Mwisho wa siku atasema hata sijui kwa nini nimekuoa wewe.
You are not my type.
Wewe sio mwanamke wa aina yangu.
Me?
Mimi kwa nini unasema hivi?
Why are you saying it? Yes.
Ndio,
You have 3 baby or 4 baby.
una watoto watatu au watoto wanne.
Where are you going, my dear?
Sasa utaenda wapi mpendwa wangu?
That's why in your life, even you, single women,
Ndio maana kwenye maisha yako hata ninyi wanawake ambao bado hamjaolewa, kwenye maisha yako
in your life, you should not make kind of this mistake.
usifanye kosa la aina kama hii.
Our prayer today can be the helper of our future.
Maombi yetu leo yanaweza kuwa ni msaada katika kesho yetu.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
So the Bible is telling us, when King Saul,
Kwa hiyo Biblia inatuambia Mfalme Sauli
he plans to give Jonathan his king,
alipopanga kumpa Jonathani mfalme wake, Ufalme wake, kwamba sasa mwanangu atauchukua ufalme wangu.
his kingdom. Now is my son going to kingdom. But because King David and Jonathan, they were friends.
Lakini kwa sababu mfalme Daudi na Yonathani walikuwa ni marafiki, walikuwa marafiki.
They were friends. Remember, David was not a son of what? King Saul.
Kumbuka Daudi hakuwa mwana wa mfalme Sauli, lakini Yonathani alikuwa ni mwana mpendwa wa mfalme Sauli.
But Jonathan, he was a son, a lovely son of King Saul. So Jonathan, he looked himself.
Kwa hiyo Yonathani akajiangalia mwenyewe, Daudi
David, he is my best friend.
ni rafiki yangu mkuu, ni rafiki yangu sahihi, na baba yangu anataka kunipa ufalme wake.
He is my right friend. And my father, he want to give me his kingdom. But me, when I see myself, when I pray, I'm seeing David, he's the one who is supposed to be a king after my father.
Lakini mimi nikijiangalia mwenyewe, nikiomba, namuona Daudi ndo anastahili kuwa mfalme baada ya baba yangu,
And I know my father, he want to kill King David so that me, I can be the king.
na najua baba yangu anataka kumuua Daudi ili mimi niwe mfalme.
But me,
Lakini mimi
whatever my father will do,
chochote atakachofanya baba yangu sijali, lakini nitahakikisha ni rafiki sahihi kwa mfalme Daudi.
I don't care. But I will make sure I'm a right friend to King David. I will make sure David is going to be a king after my father.
Nitahakikisha Daudi kuwa mfalme baada ya baba yangu.
I will never take the position. I will make sure.
Nitahakikisha
I will make sure David is going to be the next king after my father.
Daudi anaenda kuwa mfalme ajaye baada ya baba yangu.
I will make sure I keep David no matter how my daddy will say.
Nitahakikisha nampa Daudi, haijalishi baba yangu atasema,
But me, I want to show King David that I'm a right man in his life.
nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni mtu sahihi kwenye maisha yake.
So meaning, the right person in your life, he will stand for you.
Kwamba mtu sahihi kwenye maisha yako atasimama na wewe, atahakikisha unafanikiwa,
He will make sure you are succeeding. He will never allow you to be in destruction.
hata ruhusu uingie kwenye uharibifu.
Why?
Kwa nini?
Because he's the right man in your life.
Kwa sababu ni mtu sahihi katika maisha yako.
Jonathan, he did the better he can.
Yonathani alifanya vizuri kadiri ya jinsi alivyoweza, vizuri kadiri alivyoweza kuhakikisha mfalme Daudi analindwa.
Better he can to make sure King David is protected. So who rescued the life of King David?
Kwa hiyo nani aliokoa maisha ya mfalme Daudi?
Jonathan.
Ni Yonathani.
But in this part,
Lakini upande huu wa Kristo
Christian, we take it easy.
tunalichukulia jambo hili kirahisi sana,
A lot of disappointment
kuvunja moyo sana
among Christians.
ndani ya Wakristo,
A lot of jealous among Christians.
wivu mwingi miongoni mwa Wakristo, usaliti mwingi miongoni mwa Wakristo.
A lot of betrayed among Christians. Why?
Kwa nini
We don't have to pray in this area.
hatuombi katika eneo hili?
Pray. We don't have to pray. We have many prayers.
Tuna maombi mengi.
I cancel it. Every kind of the altar, I cancel it.
Nina madhabahu ninaifuta, ninajitenganisha kwenye madhabahu yoyote ya maagano ya giza, ninajitenganisha mwenyewe kwenye aina yoyote ya roho za mizimu, ninajitenganisha wangu, nafsi yangu, roho yangu.
I am disconnecting myself from any kind of the evil covenant. I am disconnecting myself from any kind of the ancestral spirit. I'm disconnecting my mind, my soul, my spirit. We are there, better.
Tunafanya vizuri sana hapa.
But there are some things is very important in your life.
Kuna vitu ni vya muhimu sana kwenye maisha yako.
Are we together?
Tuko pamoja?
Sometimes you may see the cause of your falling down or the destruction in your company is because of the wrong person is there.
Unaweza kuona chanzo cha uharibifu kwenye kampuni yako ni kwa sababu ya watu wasio sahihi ambao wako pale, na wewe huwajui.
They are there and you don't know them. Praise God, yes. And what?
Sifu Mungu, haleluya.
You don't know them.
Nawe huwajui.
You will pray.
Utaomba, utalalamika?
You will complain. No.
Hapana.
The right people,
Watu sahihi
they are for your life to make sure you are succeeding.
wapo kwa ajili ya maisha yako kuhakikisha unafanikiwa, na utakapofanikiwa wanajua
And when you succeed, they know one thing. Even them, they will be succeed.
hata wao pia watafanikiwa.
If you make somebody to be the best, you will be the best.
Ukimfanya mtu fulani awe bora, nawe utakuwa bora, utakuwa bora pia.
You'll be the best. Praise the Lord.
Sifu Mungu, haleluya.
It's written, if you bless, you shall be blessed.
Imeandikwa, ukibariki nawe utabarikiwa, ukisamehe utasamehewa.
If you forgive, you shall be forgiven. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
At the end of the day, David, he became a king of Israel.
Mwisho wa siku Daudi akawa mfalme wa Israeli.
In the book of chapter 1, Samuel there, verse 20 there.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura 20 na mstari wa 17.
Yes. Uh-huh.
Naye Yonathani Akamwapisha Daudi mara ya pili kwa ajili ya upendo aliyokuwa nao kwake, kwa maana alimpenda kama alivyoipenda roho yake mwenyewe.
Do you know what I'm saying? Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Do you know what I'm saying? He said he loved David like the way he loved his soul.
Anasema alimpenda Daudi kama alivyoipenda nafsi yake.
Meaning, he was ready for anything to make sure David, he succeeded.
Maana yake alikuwa tayari kwa kitu chochote kuhakikisha Daudi anafanikiwa.
Our life.
Maisha yetu ni kweli, sisi ni Wakristo, tunaomba, tunaomba kila siku.
It is true we are Christian. We pray. We pray every day. It is very good to pray. But there is some area is very important in your life.
Kuna maeneo ni ya muhimu sana kwenye maisha yetu.
I say some of you, you have company to the future.
Nimesema baadhi yenu mtakuwa na makampuni siku zinazokuja, na baadhi yenu tayari mna makampuni.
And some of you, you have a company already. This prayer must be your prayer.
Maombi haya lazima yawe maombi yako.
There are some people, because they are not right people,
Kuna watu kwa sababu sio watu sahihi,
they are working with you in a company.
wanafanya kazi na wewe kwenye hiyo kampuni,
They know all the price of the thing that you buy.
wanajua gharama ya vitu vyote ulivyonunua.
So they will find that the tender that the man that you said there, you confirmed the tender to get,
Kwa hiyo watatafuta fedha hiyo uliyothibitisha katika hiyo tenda ambayo umeipata,
maybe for 20 billion,
labda ni bilioni 20,
and they know the thing that you use to do that project
na anajua vitu ambavyo tutumia kufanya hiyo tenda ni bilioni 10.
is 10 billion. They will go to that boss.
Watamwendea bosi, nakwambia
I'm telling you, he took a lot of money.
amechukua fedha nyingi sana, nusu yake
Half of it. He buy the things.
amenunua vitu bilioni 10.
10 billion. But he told you 20 billion.
Lakini
Don't give money. That's why there are some people they are seeing
ndio maana kuna watu wanaona
wanafika hatua wanakwenda kudai pesa ya kazi ambayo au ya tenda ambayo uliofanya, wanashangaa ile pesa inalipwa hata miaka 8. The cause, there are some people they went, they cheap in.
chanzo, kuna watu wameenda na kuharibu.
So this person, you don't know what the reason.
Huyu mtu hata hujui ni kwa sababu gani.
Unafuatilia ni haki yako. Kumbe kuna mtu kaenda kafuatilia kajua kabisa kumbe mahitaji yote mpaka imeisha ile tenda umetumia labda kama ni bilioni 10, umetumia labda bilioni 3. Kwa anasema okay, sitamwambia ila atakiona cha moto. Praise God. I think you know what I'm saying.
Sifa Mungu, haleluya.
It takes even 10 years.
Inachukua hata miaka 10 unasubiri tu fedha,
You're waiting the money. Stress.
ukiwa na msongo wa mawazo,
Stress. Stress. Stress.
msongo wa mawazo, msongo wa mawazo,
Stress. Stress. Year after year.
miaka kwa miaka, miaka kwa miaka,
Year after year. And you don't get another tender.
na hupati tena nyingine,
Because there's that somebody there.
kwa sababu kuna mtu
He's there to make sure you follow it.
yuko pale kuhakikisha kwamba unaanguka.
I think I'm opening your mind now, right?
Nafikiri na ufungua ufahamu wako sasa.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
This is very important to the Christian.
Ili ni muhimu sana kwa Kristo.
We should not take things easy.
Tusichukulie mambo kirahisi.
So most of falling down of the things in our life, we are more saying devil, devil, devil.
Kwenye maanguko mengi ya vitu katika maisha yetu, tunasema zaidi shetani, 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 lakini wakati mwingine sio shetani, lakini kuna watu wamekuzunguka, sio watu sahihi kwenye maisha yako.
But sometimes it's not devil. But there are some people, they are around you, they are not the right person for your life. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
They are there to make sure they stop you to reach somewhere.
Wako pale kuhakikisha wanakuzuia kufika mahali fulani.
But you may keep saying, devil, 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 devil.
Lakini wanaendelea kusema shetani, shetani.
One day my father in the Lord, he said, oh, we are confessing more devil, devil, devil.
Siku moja baba yangu katika Bwana alisema, tunamkiri shetani sana
More than our Redeemer.
kuliko mwokozi wetu.
We are more saying devil, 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 devil.
Tunasema zaidi shetani, shetani, shetani.
Is it praise?
Je, hizo ni vizuri?
Is it good? David, he was living on earth.
Daudi alikuwa anaishi duniani.
Jonathan, he was living on earth.
Yonathani alikuwa anaishi duniani.
On earth, not out of earth.
Duniani. Na sio nje ya dunia hii.
That life, that makes David to become a king happened on what?
Yale maisha yaliyomfanya Daudi awe mfalme yalitokea wapi?
So meaning, there are the right people, they are on earth for our life.
Maana yake kuna watu sahihi wako duniani kwa ajili ya maisha yetu.
To meet them, it takes a very deep prayer.
Kukutana nao inahitaji maombi kweli kweli.
Because them, they are happy to see you just, I want to be in joy. They are happy to see you. Praise hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja.
They are happy to see you succeed.
Wanapenda kukuona ukifanikiwa.
Praise hallelujah.
Sifa Mungu haleluya.
You know, most of the time say, Prophet Sanga, you don't have a friend, so, so, so.
Najua wakati mwingine nasema Nabii Sanga hana rafiki.
No.
Hapana.
No, Pastor, he cannot love to have, because all of us, we are majority.
Kwa sababu sisi wote ni wamoja.
And Jesus said, let them have unity.
Na Yesu alisema wawe na umoja.
I said, Father, I'm praying for them.
Baba, ninawaombea
Let them have unity like the way we have.
wawe na umoja kama na sisi tulivyo na umoja.
Praise God, hallelujah. So meaning, unity.
Kwa hiyo maana yake umoja, kama mtumishi wa Mungu, umoja.
As a man of God, unity. But who is the right one?
Lakini aliye sahihi ni yupi?
There.
Hapo sasa
Who is the right one?
ni yupi aliye sahihi?
So don't be hurried to enter in.
Kwa hiyo usio mwepesi kuingia,
You find yourself, you are in the pit of hell.
utajikuta uko katika shimo la kuzimu.
You sleep, you wake up.
Unalala, unaamka,
All the night you are there on the sea. In the sea.
usiku mzima uko katika kiini cha bahari
In the deep sea. There. All the night.
usiku mzima.
After meeting that friend,
Baada ya kukutana na huyo rafiki,
being close that friend, when you sleep, you are there moving the pit of the there.
kuwa karibu na huyo rafiki, ukilala unazunguka katika shimo la kuzimu na shetani atakuwa anakuhubiria.
And devil ulienda kuchukua hazina zilizokuwa gizani. Wewe nani ni kuchukua nini? Hazina zilizokuwa nini? Gizani. You are gone.
Umeenda.
The Bible is telling us in the journey of Jesus, when Judah, he betrayed Jesus,
Biblia inatuambia katika safari ya Yesu, Yuda alipomsaliti Yesu
praise hallelujah, to destroy, because he was not a right person.
hakuwa mtu sahihi.
Praise hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
That's why he was more after making money through him.
Ndio maana alikuwa anatumia sana njia hiyo kupata fedha kupitia yeye.
So he don't care whether he will die or so and so and so and so.
Kwa hiyo alikuwa hajali kama atakufa na nini.
He don't care.
Alikuwa hajali.
Because what he wanted, that offering to be his own.
Kwa sababu alichotaka ile sadaka iwe ya kwake mwenyewe.
So in order to get it, I must kill Jesus.
Kwa hiyo ili kwamba aipate lazima nimuue Yesu.
I don't care what they're going to do.
Sijui wataenda kumfanya nini, lakini ninachohitaji ni fedha.
But I need the money. If they will destroy, I don't care.
Hata kama wakimharibu mimi sijali,
Praise it. Because even if I need to have what? My own money.
kwa sababu hata mimi mwenyewe sina fedha zangu.
But always, the perfect people, they are not succeeding on earth because of one thing.
Lakini wakati wote watu hawafanikiwi duniani kwa sababu ya kitu kimoja.
Their work is to destroy.
Kazi yao ni kwa ajili ya kuharibu tu.
Where is Judah?
Yuda yuko wapi?
Praise God. Are we together?
Sifa Mungu, haleluya.
Why? Because of one thing.
Kwa sababu ya kitu kimoja.
Judah, he was not the right what? Person.
Yuda hakuwa mtu sahihi
To Jesus.
kwa nani?
But that journey is a result that no matter how you be betrayed,
Lakini ile safari ni matokeo. Kwa haijalishi maana gani
with all the wrong people, denied, but if you are blessed, you are blessed.
na watu wasio sahihi wakakukana, lakini kama umebarikiwa, umebarikiwa tu.
If you are great, you are great.
Kama ni mkuu, wewe ni mkuu tu.
Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
Because the greatness of God upon your life cannot be removed with any circumstance.
Ukuu wa Mungu juu ya maisha yako hauwezi kuondolewa na hali yoyote.
Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
I mean, the greatness of God upon your life cannot be removed with anything.
Ukuu wa Mungu juu ya maisha yako hauwezi kuondolewa na kitu chochote.
That's why when they took Jesus, they put on the cross.
Ndio maana alipomchukua Yesu akamweka msalabani, kumbuka chanzo ni Yuda.
Remember the source, because of Judah. It was looking in the eyes of human being, it's finished.
Ilikuwa inaonekana katika macho ya kibinadamu kwamba ameishi, lakini ukuu wa Mungu ndani ya mwanadamu,
But the greatness of God inside man, I mean the greatness of God inside your life
inamaanisha ukuu wa Mungu ndani ya maisha yako ni mkuu kuliko mauti.
is great more than death. The greatness of God in your life is more powerful, more than death.
Ukuu wa Mungu juu ya maisha yako una nguvu zaidi kuliko mauti.
You don't die because you carry the greatness of God in your life.
Haufi kwa sababu umebeba
You have been betrayed from the relationship.
Umesalitiwa kwenye mahusiano, umesalitiwa.
You have been betrayed, rejected. But why you are still alive and breathing?
Lakini kwa nini bado unaendelea kuishi?
Because the greatness of God inside your life is more great, more than death.
Kwa sababu kuna ukuu wa Mungu juu ya maisha zaidi kuliko mauti.
Great.
Ni mkuu.
That's why they took Jesus, they put in the grave.
Ndio maana walimchukua Yesu wakamweka kaburini.
At the end of the day, the Bible is telling us,
Na mwisho wa siku Biblia inatuambia
the grave don't prevail.
kaburi halikuweza kumshika,
And he rose up again after 3 days.
akafufuka baada ya siku.
Why?
Kwa nini?
Because of the greatness of God that was inside Jesus.
Kwa sababu ya ukuu wa Mungu uliokuwa ndani ya Yesu.
Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
I don't know what I'm saying here.
Sijui kama naelewa ninachosema.
But in the journey of Jesus, that's why I'm saying in your life, when you pray,
Lakini katika safari ya Yesu, ukiomba, usisahau Mungu,
don't forget, God, please, in my life, you know the right person to me.
tafadhali katika maisha yako unamjua mtu sahihi kwako, kwenye kampuni, kwenye kazi yako.
In your company, in your work. You know, some of people, they have been rejected in the company
Unajua baadhi ya watu wamekataliwa katika makampuni kwa sababu ya marafiki.
because of the friend. Friends.
Marafiki.
There are some people, they have been kicked out from the office in the position because the people whom they trust
Kuna baadhi ya watu wameondolewa ofisini katika nafasi zao kwa sababu ya watu wanaowaamini.
in God.
Ni vizuri walikuwa wanashirikishana mambo.
They are sharing things. So he brought to you the story of the boss.
Kwa hiyo akakuletea hadithi ya bosi wako, na wewe ukaongezea neno pale, na akakurekodi wewe, akaenda kwa bosi.
So even you comment there. And they record you. He went to the boss. This person, he don't love you anymore.
Huyu mtu hakupendi kabisa,
Yet he is the one who brought what?
wakati yeye ndiye aliyeanzisha nini hiyo hadithi.
A story. You find meeting.
Unajikuta kunakuwa na kikao, kuna watu wako hapa,
There are some people here. I know you are fighting me.
najua mnapambana na mimi, lakini
But your day is uncountable.
siku zako zinahesabika.
How do they know?
Amejuaje?
How do they know?
Amejuaje?
No, my friend, you cannot do that.
Rafiki yangu hawezi kufanya hivyo.
My friend, who knows? Maybe somebody will recording. No, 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 no. I've written.
Rafiki yangu ulimwengu, hata ninashangaa.
Even me, I'm wondering. Even your friend who just give you about the company is saying, even me, I'm wondering.
Hata huyo rafiki yako anasema kwamba hata yeye anashangaa.
At the end of the day, you find you are receiving letter.
Mwisho wa siku unajikuta unapata barua wewe peke yako.
You alone. That's why when you work somewhere, be you as you.
Ndio maana unapofanya kazi mahali fulani, uwe wewe kama wewe, na uwe makini sana na kinywa chako.
And be careful with your mouth. It's not everyone who brought the story for you.
Sio kila anayekuletea hadithi
He just for good.
ni kwa nia njema, anataka kinywa chako.
He wants your mouth. Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So, don't be sharp
Kwa hiyo usiwe mwepesi
to open your mouth.
kufumbua kinywa chako,
Because you don't know who is right.
kwa sababu hujui ni nani aliye sahihi.
Because there are some people around you.
Kwa sababu kuna watu wamekuzunguka, kazi yao ni kuhakikisha wanakuharibu.
Is to make sure they are destroying you. He may come the boss to your life.
Anaweza kaja bosi kwenye maisha yako na akakutongoza.
He can approach you. He's a married man.
Ni mwanaume ambaye ameoa, akaja akakutongoza.
He can come and approach you. After approaching you, you say, no, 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 I cannot do that.
Baada ya kukutongoza utasema siwezi kufanya tendo hilo.
Okay, it's okay.
Akasema sawa.
Fine. So he's expecting, because he's respected,
Kwa hiyo anatarajia, kwa sababu anaheshimiwa,
so he's expecting you to remain quiet without telling anybody.
anatarajia wewe ubakie kimya pasipo kumwambia mtu yeyote.
So when you go to your friend, you tell yani, huyu bosi, kanifuata, kanitosa.
Kwa hiyo ukimwendea rafiki yako ukamwambia ya huyu bosi,
Your friend will find a way there.
huyo rafiki yako atatafuta njia hapo, ataenda kwa bosi.
He got both. Boss, so, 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 so.
Bosi, kuna hivi na hivi na hivi.
Boss say, so you embarrass me.
Kwa hiyo umenidhalilisha, eh?
If you tell this person, you will tell another one.
Kama umemwambia huyu basi umewaambia na wengine.
Go out.
Ondoka.
The cause of your mouth.
Chanzo ni kinywa chako.
Praise God. I don't know what I'm saying.
Haleluya.
Those of what? Of your mouth.
Chanzo ni kinywa chako.
Know how to handle and to overcome things silently and protect yourself.
Jua namna ya kukabili mambo kimya kimya na kujilinda wewe mwenyewe.
If you don't know he's the right person in your life.
Ukijua yeye sio mtu sahihi kwenye maisha yako.
This is the same thing. Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
The same thing even me.
Ndivyo ilivyo na kwangu pia.
Many men of God, they are coming
Wengi mno watumishi wengi wa Mungu wanakuja kutafuta ushauri.
to seek advice. Every others, they are asking permission.
Kila siku wanaomba kibali.
Many others, I stopped them from different places.
Wengi mno. Wengine nimewazuia kutoka maeneo mbalimbali.
Apostle Paul, you know it.
Mtume Paulo, wewe unafahamu hilo.
I need to pray to know.
Nahitaji niombe nijue.
Others, they are coming to spy me.
Wengine wanakuja kunipeleleza.
I need to hear the Holy Spirit.
Nahitaji nimsikie Roho Mtakatifu.
Not everyone is coming to me. No. When you see in this world, the 1 million servant of God,
Ukiona katika ulimwengu huu kuna watumishi milioni 1 wa Mungu.
our servant,
Watumishi
just know, 500,000,
watu 500,000
they are spy.
wanapeleleza.
They are spy.
Wanapeleleza.
They went to the Bible college.
Wameenda kwenye Biblia, chuo cha Biblia.
They where they call what they is here.
Wamevaa kola shingoni mwao.
That's why you need to be wise.
Ndio maana unatakiwa mwenye hekima sana.
But be what? Wise.
Kuwa mwenye hekima.
They are coming to you with that.
Wanakuja kwako.
You understand? You understand? Collar. So they call collar, white collar here.
Wanavaa kola nyeupe hapo.
They send the picture.
Wanatuma picha.
You see, this is bishop.
Sema ndio. Huyu ni askofu.
He's not a bishop.
Sio askofu huyu.
He's a spy.
Ni mpelelezi.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
And you may be happy because you know if you're a prophet and somebody, the man of God is coming to seek advice, you're proud.
Na unaweza ukafurahi kwa sababu ukijua kama wewe ni nabii na mtumishi wa Mungu anakuja kutafuta ushauri, unajionea fahari.
But the proud can cause you to death.
Lakini yuko kujionea fahari kunaweza kukusababishia mauti.
Somebody get what I'm saying here?
Sijui kama kuna mtu anaelewa anachosema.
You get what I'm saying here?
Nani ameelewa anachosema?
You get what I'm saying here?
Umepata anachosema?
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So you become more wise.
Wewe unakuwa mwenye hekima zaidi.
You listen from where?
Unasikiliza?
Oh, from so and so and so. Okay.
Fulani hivi na hivi na hivi.
What is name? So and so and so.
Jina lake ni nani?
Okay.
Hivi na hivi.
You just mention 3 days, 2 days, you're meditating.
3, siku 2 unatafakari.
So and so and so and so. Holy Spirit say, no, it's coming to spy you.
Roho Mtakatifu anasema hapana. Anakuja kukupeleleza.
Okay, fine. Thank you. Apostle Paul, now I'm busy.
Mtume Paulo, mwambie sasa nina shughuli nyingi.
Too wise.
Unakuwa mwenye hekima.
Too wise. Others want to come to stay there even 1 month, right?
Wengine walitaka kuja wakae kule mwezi mmoja.
Wanaomba kibali cha mwezi mmoja, mwingine anataka wiki mbili, right? But if you're not too wise,
Lakini usipokuwa mwenye hekima sana, utayaharibu maisha yako.
you will destroy your life. Be wise.
Uwe mwenye hekima.
Be wise.
Uwe mwenye hekima.
Don't rush quickly. It's not everyone is the right friend for your life.
Usikimbie upesi. Sio kila mtu ni rafiki sahihi kwenye maisha yako.
It's not everyone is the right partner to your life.
Sio kila mtu ni.
You need to be careful as a Christian.
Unapaswa kuwa makini kama Mkristo.
We are more when somebody has the money,
Kuna mtu anakuwa na fedha, ana fedha.
he has the money, he say, it may look a right person in my life.
Anaweza kaonekana kama ni mtu sahihi kwenye maisha yangu, au ni mwenza sahihi kwenye maisha.
Or right partner in your life. No, no, no.
Hapana.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So this is very important to us as a Christian.
Kwa hiyo hili ni la muhimu sana kwetu kama Wakristo.
So most of people, they are find themselves, they are in destruction.
Kwa hiyo watu wengi wamejikuta wako kwenye uharibifu.
The cause is because there was a perfect people in their journey.
Chanzo ni kwa sababu kulikuwa na watu wakamilifu kwenye safari zao.
And the perfect people, they are there to destroy.
Na watu wakamilifu wako pale kwa ajili ya kuharibu.
Because they are not happy to see you succeeding.
Kwa sababu hawapendi kuona kufanikiwa.
Because they are perfect.
Kwa sababu wao ni wakamilifu.
They are seeing themselves.
Wanajiona wao wenyewe.
They are seeing themselves. They are seeing themselves in the position that you are in.
Wanajiona wao. Wanajiona wenyewe katika nafasi ambayo wewe upo.
The destruction of many ministry.
Uharibifu wa huduma nyingi, chanzo
The cause is the perfect people,
ni watu wakamilifu,
not right people.
na sio watu sahihi.
In our life, we need the right people, not perfect people.
Kwenye maisha yetu tunahitaji watu sahihi na sio watu wakamilifu.
So meaning, if you have the right people in your life, even if there are five in your team, expect one thing.
Maana yake ukiwa na watu sahihi kwenye maisha yako, hata kama ni watano tu kwenye kundi lako, tarajia kitu kimoja, hakuna kitakachokwama kwenye maisha yako.
Nothing will stuck in your life. We love a friend who is the right one.
Tunapenda marafiki,
But around us, we have the people who want our position.
lakini tuna watu ambao wanazitaka nafasi zetu.
He is your friend, but he wants your position.
Ni rafiki yako, lakini anahitaji nafasi yako na sio kitu kingine.
Nothing else. So he'll be able to destroy.
Kwa hiyo atakuharibu.
But there's some people we call the right people.
Lakini kuna watu nawaita watu sahihi, wako pale kwa ajili ya kuona unafanikiwa, kama ilivyokuwa kwa Yonathani, kwa mfalme Daudi.
They are there to see you succeeding. As it was today to Jonathan, to King David. Because Jonathan was there.
Kwa sababu Yonathani alikuwepo.
No. I need David to succeed.
Hapana, nahitaji Daudi afanikiwe, ingawa baba yangu anataka mimi niwe mfalme, lakini mimi najiona mwenyewe kwamba
Even though my father, he wanted me to be a king. But me, I'm seeing myself that I'm the right friend to King David. What I'm seeing myself, I want to see David succeeding.
siona mwenyewe nataka kumwona Daudi akifanikiwa.
Those kind of the people we need in our life.
Hao ndio aina ya watu tunawahitaji kwenye maisha yetu.
We need to be wise more than devil.
Tunahitaji kuwa wenye hekima kuliko shetani.
And God said,
Na Mungu akasema,
you devil, you are very wise more than Daniel.
shetani una hekima kuliko Danieli,
Where there's no secret word man can hide you.
kwamba hakuna neno la siri ambalo mwanadamu aweza kukuficha.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Sifa Mungu, haleluya.
We need to be wise more than devil.
Tunahitaji kuwa wenye hekima kuliko shetani.
When Jesus, he carried the cross.
Yesu alipokuwa ameubeba
He carried the cross. He was alone.
msalaba, alikuwa peke yake.
There were no Peter.
Hakukuwa na Petro, hakukuwa na Yuda, hakukuwa na Simon, hakukuwa na yeyote pale.
There were no Judah. There were no Simon. There were no anyone there. He was alone.
Alikuwa peke yake.
He was alone.
Alikuwa peke yake.
You know, sometime in life, we think when somebody's left you, you may think you are problem, you're not a problem.
Unajua wakati mwingine kwenye maisha tunafikiri kuna watu wakiondoka wanaweza kadhani wewe ni tatizo.
But God is teaching you something.
Lakini kuna kitu Mungu anakufundisha
That be careful when you're close with a person to open your mouth to share some things that I'm talking to you.
kwamba uwe makini unapokuwa karibu na mtu, kufungua kinywa chako, kushirikisha mambo ambavyo nazungumza na wewe.
I don't know what I'm saying. Praise God, hallelujah. You know, when you're too close with friends, right?
Unajua unapokuwa karibu sana na rafiki, kuna vitu Mungu anazungumza na wewe na kuna mpango wa Mungu anazungumza na wewe na ukashirikishana nao.
You know, there are some things God can talk to you. There is a plan that God can talk to you. And you can share with them. So God, because He wants to help you, He wants to make you to succeed, He will allow that person to leave you.
Kwa hiyo Mungu, kwa sababu anataka kusaidie, anataka kufanya ufanikiwe, ataruhusu hao watu waondoke.
He said, you see now, how many things I told you impacted to him.
Anasema unaona sasa ni mambo mangapi niliyokuambia ukawaambia na wao.
It's very hard to learn to be a secret keeper until you open things to people, those whom you trust, and they left you.
Ni ngumu sana kujifunza kuwa mtunza siri, ni mpaka umefunua mambo kwa watu ambao unawaamini na wakakuacha.
Now you will know the meaning of keeping things.
Hapo ndipo utakapogundua maana ya kutunza siri.
Somebody, are you getting what I'm saying here?
Umeelewa ninachosema hapo?
Are you getting what I'm saying here?
Umeelewa ninachosema hapo?
You know, when you understand God, you cannot worry.
Unaelewa Mungu, huwezi kuwa na wasiwasi kwa sababu unajua Mungu anakufundisha kitu.
You know, God is teaching me something. You know, there's a beauty of knowing and understanding God in your life.
Unajua kuna kwenye maisha yako, lakini watu wengi wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa.
But my people perish because of lack of knowledge. You may be complaining, but God is fixing you something.
Unaweza kulalamika, lakini Mungu anakutengeneza kitu fulani, anatengeneza kinywa chako, anafunga kinywa chako, kwamba hapo ukiwa karibu na watu usiwe mwepesi wa kufungua mambo.
He's fixing your mouth. He's closing your mouth. That even if you become a person, don't be sharp to open what is it. Most of people have been our things being open outside,
Watu wengi tumejikuta mambo yetu yamefunuliwa huko nje na tunalalamika.
and we are complaining. Be happy when somebody, he opened your secret.
Furahi mtu anapoifunua siri yako,
Because God is teaching you.
kwa sababu Mungu anakufundisha.
It's not everything you need to share with a person.
Sio kila kitu lazima uambie watu.
There are some things you handle yourself and keep yourself.
Kuna vitu hifadhi wewe mwenyewe.
I don't know somebody what I'm saying here.
Sio kama kuna mtu anaelewa anachosema hapo.
Praise God, hallelujah. So sometimes you may complain.
Sifu Mungu, haleluya. Unaweza kulalamika.
Complaining is lack of knowledge.
Kulalamika ni kukosa maarifa, kwa sababu Mungu anakusaidia na wewe unalalamika.
Because God is helping you and you are complaining. Why are you complaining?
Kwa nini unalalamika?
Because you don't understand God's ways.
Kwa sababu hauelewi njia za Mungu.
And God is saying, my ways not your ways.
Na Mungu amesema njia yangu sio njia zenu.
So always God's ways is the beautiful in your life.
Kwa wakati wote njia ya Mungu ni njia nzuri kwenye maisha yetu.
We have the people in your life.
Tuna watu kwenye maisha yetu tunawapenda sana, tunawapenda sana, na tumewapa yote tulionayo, kwa sababu tulidhani wanaweza kutunza, lakini Mungu anasema Hili jambo nilikwambia,
We love them so much. We trust them so much. And we give all that we have because we believe they can keep. But God, He said, this thing I told you, I don't want anyone to hear.
sitaki mtu yeyote alisikie, lakini kwa sababu umefunua, nataka nikuonyeshe kwamba hata huyu mwenyewe anaweza kwenda nje
But because you have opened up, I want to show you that even this one, you can go outside and vomit all my plan to you.
na akaufunua mipango yangu yote nilionayo kwako.
I don't know what I'm saying here.
Si kama unaelewa ninachosema?
Praise God, I don't know what I'm saying here.
Sifu Mungu, haleluya.
You get what I'm saying here?
Unaelewa ninachosema hapa?
Christian, we are more complaining.
Kwa hiyo Wakristo tunalalamika zaidi, na malalamiko yetu ni kushindwa kumwelewa Mungu.
And our complaining is a failure of understanding God. The people of Israel in the desert, they complain.
Wana wa Israeli jangwani walilalamika.
They are complaining.
Malalamiko yao
It was a failure of understanding God.
ilikuwa ni kushindwa kumwelewa Mungu.
Yet, in that journey from Egypt to Canaan,
Wakati kwenye ile safari kutoka Misri kwenda Kanaani, Mungu alikuwa anawafundisha jinsi gani ya kuwa wavumilivu,
God, He was teaching them how to be patient. Because patient is a fruit of the Holy Spirit.
kwa sababu uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu.
That's why even if you're a Christian, a true Christian, you must have a patient heart.
Ndio maana hata ukiwa Mkristo lazima uwe na moyo wa uvumilivu.
And Abraham, he became our father in faith because of one thing.
Na Ibrahim akawa baba yetu katika imani kwa sababu ya kitu kimoja, alikuwa na moyo wa uvumilivu akisubiri ahadi.
He has a patient heart of waiting the promise. So there are some things in our life we are complaining.
Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha yetu tunalalamika, sifu Mungu, haleluya, kwa sababu ya kitu kimoja, hatuelewi njia za Mungu.
Praise God, hallelujah. Because of one thing, we don't understand the ways of God. Among the things that God helps me,
Kati ya vitu Mungu ambavyo amenisaidia kila siku najifunza kila kinachotokea.
every day I'm learning. In everything that happened, even my children is coming.
Hata mwanangu anapokuja, baba, kwa nini mambo haya yanatokea?
Dad, why this happened? I said, I'm so comfortable.
Namwambia niko vizuri sana, ninacho kitabu, naandika kila kinachotokea, na naomba
I have the book. I'm writing everything that is happening. And I pray. I know here God is teaching me this.
kwamba hapo Mungu alikuwa ananifundisha hivi, alikuwa ananifundisha hivi.
He was teaching me this. Teaching me this. Okay, this where it was this teaching somewhere. What I have that time.
Mafundisho yametokea wapi? Yametokea mahali fulani.
I have the book I'm writing.
Nina kitabu nachokiandika, naandika kila kinachotokea.
I'm writing. Everything happened. Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
I'm expecting to become a best minister to the future.
Natarajia kuwa mtumishi bora siku zinazokuja.
Praise God. So we're still learning.
Kwa hiyo bado naendelea kujifunza.
Complaining is not a solution.
Kulalamika sio suluhisho, sio suluhisho.
Not a solution. Our heart is more in people,
Mioyo yetu iko kwa watu zaidi na sio kwa Mungu.
not in God. That's why we are complaining.
Ndio maana tunalalamika.
Our heart is in the perfect people.
Mioyo yetu iko kwa watu wakamilifu, ndio maana tunalalamika.
That's why we are complaining. Me have never complained.
Mimi sijawahi kulalamika, sijawahi kulalamika.
I've never complained. All of them, they know.
Watu wote wanajua sijawahi kulalamika.
I've never complained. I understand God.
Ninamuelewa Mungu, ninamuelewa Mungu.
I understand God. Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
You know why? The Bible is telling us when God, He saw Job with a lot of people and a friend, they were advisor to him.
Najua kwa nini Biblia inatuambia Mungu alipomwona Ayubu akiwa na watu wengi mno na marafiki walikuwa na mshauri,
God saw the heart of Job that he trusts these people
Mungu akaona moyo wa Ayubu kwamba anawaamini hao watu,
without knowing that that respect that Job is receiving from people
pasipo kujua kwamba ile heshima Ayubu alikuwa anapokea kwa watu ni kwa sababu ya kile alichokuwa nacho.
because of what he has. First.
Kwanza.
Second, God, He saw that praise of people upon Job, changed the heart of Job.
Pili, Mungu aliziona zile sifa za watu juu ya Ayubu zimebadilisha moyo wa Ayubu na akaanza kujihesabia haki.
He started counting to be righteous. I don't know what I'm doing here.
Sijui kama naelewa anachosema hapa.
Praise God. So meaning God, he saw people, they are respecting Job.
Kwa hiyo Mungu aliwaona watu wanamheshimu Ayubu, wanamheshimu Ayubu kwa sababu ya kile alichokuwa nacho.
They are respecting Job because of what he has. You know, when people, they respect you, they praise you.
Unajua watu wanapokuheshimu maana yake
There are some words the way you look, so.
kuna maneno wanazungumza.
Praise hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
You are too good. You are respected. Oh, be blessed.
Ewe ubarikiwe sana, wewe ni mheshimiwa.
So. Oh, good. You just take the place. So meaning, what changed the heart of Job
Inachukua nafasi. Maana kilichobadilisha moyo wa Ayubu ni sifa.
is praise. And Job count himself as the righteous.
Na Daudi akajihesabia haki.
He's a man who praised God.
Huyu ni mtu anayempendeza Mungu.
God, is this a problem Job you make?
Mungu akamwambia, hili ndilo kosa ulilofanya.
I will show you you are not perfect.
Nitakuonyesha wewe sio mkamilifu.
I will show you the people around you, they don't love you.
Nitakuonyesha watu wanaokuzunguka hawakupendi.
Praise God.
Sifa Mungu, haleluya.
And he did all that he did.
Akafanya yote aliyoyafanya.
First, he understands when God, he removed all the things there.
Kwanza akaelewa Mungu alipoondoa vitu vyote.
Second, he said, okay, fine.
Pili akasema sawa.
And devil went to God. He said, you see, still Job is still counting as the righteous.
Shetani akamwendea Mungu tena. Akamwambia, unaona Ayubu anaendelea kujihesabia haki.
He said, go beat him again.
Akasema nenda kampige tena.
He started complaining. All the
Akaanza kulalamika.
book of Job is complaining of Job.
Kitabu chote cha Ayubu ni malalamiko tupu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
But it was for good.
Lakini ilikuwa ni kwa nia njema.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Jesus, he was more wise to escape the praise.
Yesu alikuwa ni mwenye hekima sana kukwepa sifa.
When Pharisees say a good teacher,
Mafarisayo aliposema mwalimu mwema,
he said, I'm not a good teacher.
akasema mimi sio mwalimu mwema.
It's only God Father is a good teacher.
Ni Mungu Baba peke yake ndiye mwalimu mwema.
No one is good, it's God himself.
Ni Mungu mwenyewe.
He punched the praise.
Akazikataa zile sifa.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
That's why he became the beloved son of what? Of God.
Ndio maana akawa mwana mpendwa wa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I think you get what I'm saying.
Na sidhani umeelewa nilichosema.
So that's what I'm saying.
Kwa ndio maana nasema kwenye maisha yako, kwenye kila kitu
In your life, in everything, there is a lesson there.
kuna somo liko hapo.
But Christian, we are more complaining, we are more shouting, we are more cursing, all those things.
Lakini Wakristo tunalalamika zaidi, tunapiga kelele zaidi, tunalaani zaidi.
But we don't know anything that happens in your life is for the benefit of our future.
Yote haya hatujui chochote kinachotokea kwenye maisha yako ni kwa ajili ya faida ya hatima zetu.
I think so what I'm saying here.
Nafikiri umeelewa ninachosema hapa.
You get what I'm saying here?
Umeelewa ninachosema hapa.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Jesus, he was alone with all the disciples.
Yesu alikuwa peke yake na wanafunzi wake wote.
His disciples.
Na wanafunzi wake.
Sometimes I wonder, you a Christian, when somebody
Wakati mwingine nashangaa, wewe Mkristo, mtu anapoondoka kwako
is lefting you, you are seeing yourself, where my problem?
unajitafuta kwamba tatizo langu niliko wapi.
See what happened to Jesus.
Wewe una kilichotokea kwa Yesu.
12 disciples left him, but he did not search himself.
Wanafunzi 12 walimwacha, lakini hakujitafuta kwamba wapi nimekosea.
That's where I'm wrong. No.
Hapana.
I don't know what I'm saying, what I'm saying.
Sijui kama naelewa ninachosema.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
You Christian, you have some friends.
Wewe Mkristo una rafiki, una marafiki, wakiondoka kwako unalalamika,
You have some friends. When they left you, you are complaining. You find them.
unawatafuta, unawabembeleza, unakaa nao.
You beg them. You sit with them. What's the problem?
Tatizo liko wapi?
Where I'm wrong?
Nimekosea wapi?
No.
Hapana.
Praise God. No.
Sifu Mungu, haleluya.
If they left Jesus, 12 disciples, how about you?
Kama waliweza kumwacha Yesu wanafunzi 12, itakuwaje wewe?
If they left a perfect person,
Kama waliweza kumwacha mtu aliyekuwa mkamilifu, mtu mwema, Mwokozi Yesu Kristo, alikuwa anawalisha kuanzia asubuhi mpaka jioni.
a good person, Savior, Jesus Christ, he was feeding from morning up to evening. You just say one friend.
Yaani wewe rafiki mmoja tu, nimefanya nini?
Where I'm done. Where I'm done. Where am I wrong?
Nimefanya nini? Makosa yangu yako wapi?
Atakwambia ananuka sana mdomo. Do you get it? This is what I wanted to hear.
Hicho ndicho utakachosikia.
This is what I wanted to hear.
Ndicho utakachosikia, ndio.
Yes. Because you wanted to hear.
Kwa sababu wewe umetaka usikie.
Nasema nilikuwa nikiongea naye ananuka mdomo yani. Yani kwa kweli nilivumilia tu. My dear, don't search to find what the reason.
Mpendwa, usijitafute kwamba sababu ni ipi.
What the reason?
Sababu ni ipi?
No.
Hapana.
You just enjoy yourself.
Wewe furahia mwenyewe kwa kuwa una Yesu Kristo.
As long as you have Jesus Christ, it is well.
Uko salama.
Searching yourself is a problem. The Bible is telling us when Pharisees and other people, they came to take Jesus Christ, to take Jesus, there was their disciples.
Biblia inatuambia Mafarisayo walipokuja kumwambia Yesu Kristo, kumchukua Yesu, kulikuwa na wanafunzi pale, wakamwangalia Yesu,
They looked Jesus. They saw those people coming, oh, sword and aloe.
wakaona wale watu wameshikilia upanga na mikuki, wakasema
Sword and aloe. They said, oh, let me go.
ngoja niondoke.
Everyone.
Kila mmoja akaondoka.
But Jesus, the Bible is telling us, he did not just look around who is on my side.
Lakini Yesu, Biblia inatuambia hakuangalia nani aliye upande wangu,
Because if I will just look,
kwa sababu nikiangalia
Wataniambia kwamba hili joo lako linanuka vumbi, hujawahi kubadilisha. What do I need? Praise, because they cannot miss to speak something, right?
Kwa sababu hawatakosa kusema neno.
I don't know what I'm saying here.
Sijui kama naelewa nachosema.
You get what I'm saying here. Praise God, hallelujah. But the Bible is telling us, when they took Jesus and he carried the cross, when he was going to Golgotha, the Bible is telling us he was tired because he was alone.
Lakini Biblia inatuambia walipomchukua Yesu akaubeba msalaba, alipokuwa anaelekea Golgotha, Biblia inatuambia alikuwa amechoka kwa sababu alikuwa mwenyewe.
But God, he knows the right people in your life.
Lakini Mungu anajua watu sahihi kwenye maisha yako.
He knows the right people in your life.
Anajua watu sahihi kwenye maisha yako.
He sent somebody.
Akamwona mtu fulani, jina lako ni Simoni Kirene.
His name is Simon Cyrene. He was not his disciple.
Hakuwa mwanafunzi wake, hakuwa katikati ya wanafunzi wake, hakuwa miongoni mwa wafuasi wake.
He was among his disciples. He was not among his followers. But Jesus, but God is saying, you are not alone.
Lakini Yesu, Mungu akasema, hauko peke yako, bado kuna mtu sahihi kwenye safari yako watakaobeba unachopitia.
Still there's the right people in your journey that they will carry what you are going through. There are some people, they left in your life, but there are some people, you don't know them, but they are praying for you.
Kuna watu wameondoka kwenye maisha yako, lakini kuna watu hawajui, lakini wanakuombea.
You want everyone to appear to your life. This is the problem.
Unataka kila mmoja atokee kwenye maisha yako, hilo ni tatizo.
There are some people, you cannot see their faith, but they are behind your challenge.
Kuna watu hutaona nyuso zao, lakini wako nyuma ya changamoto yako.
What I'm saying. There are some people, you cannot see physical, but they are behind your marriage.
Kuna watu huwezi kuwaona, lakini wako nyuma ya ndoa yako.
God will make them, they are behind your marriage.
Mungu ameweka, wanaiombea ndoa yako, huwajui, lakini wakaweza kusikia tatizo lako, wakasikia unachopitia, lakini unasimama kukuombea kimya kimya.
They are there to pray for your marriage. You don't know them, but they may hear your problem. They may hear what you are going through, but they are standing to pray for you silently. So you are succeeding in the challenge and you don't know the result is that of succeeding.
Kwa hiyo unafanikiwa kwenye safari na hujui matokeo ya kufanikiwa kwako.
The source, God is sending some hidden helper in your life.
Chanzo, Mungu amewatuma watu wa siri, wamesimama kuiombea ndoa yako, wanaiombea kampuni yako, wanaiombea nyumba yako, wamejificha.
They are there to pray for your marriage, to pray for your company, to pray for your house. They are hidden. And God, He is not allow you to see them.
Mungu hataruhusu wajue,
Because you will go to start, you will destroy through vomiting what is inside.
kwa sababu utawaharibu kwa kuwaeleza yote unayoyapitia.
Nashukuru ndugu yangu kwa kweli. Yaani mambo niliyopitia, acha tu. Yaani acha tu. Unamvunja moyo wa kumwombea. Yeye mwache tu ajue kwamba anapita kwenye ndoa yake, ana mapito. Basi. Hao wanaojua mengine wamekukimbia, lakini yeye hajui ila anasema kama ana mapito, basi mimi nitakuwa nyuma ya pito lake. You are in the position now.
Uko kwenye nafasi mpaka sasa, uko kwenye ndoa sasa, kuna watu wasiri, kuna watu wasiri hawajui.
You are in the marriage now. There are some hidden people. There are some hidden people. You don't know them. God is saying, I will never leave you alone.
Mungu anasema sitakuacha mwenyewe, sitakuacha mwenyewe.
I will never leave you alone. So meaning, as long as you are a Christian and you are born again, you are not alone.
Maana yake kwa kuwa ni Mkristo na umezaliwa mara ya pili, hauko peke yako, sio uko peke yako.
Just you are not alone. So most of people, we are giving up because of the people who know we know them.
Kuna watu wengi tunakata tamaa kwa sababu ya watu tunawajua.
When they are lefting them, we see ourselves, we are losing our strength.
Wanapotuondoka tunajiona tumepoteza kila kitu.
Yet there are some hidden strength.
Kuna nguvu za ziada zilizojificha.
Jesus, he was expecting the prayer of his disciples.
Yesu alikuwa anatarajia maombi ya wanafunzi wake, akalalamika.
He complained. See what happened.
Ona kilichotokea.
When after finishing to pray, he went to his disciples.
Baada ya kumaliza kuomba, akawaendea wanafunzi wake, kwa nini mnalala?
Why are you sleeping? You need to spend with me even 1 hour
Mmeshindwa kukesha pamoja nami hata saa moja kuomba pamoja nami, kwa nini?
to pray together with me. Why? Okay. The heart was so bitter.
Moyo ulikuwa na uchungu sana,
Because you love to have the people who knows and understand your pain.
kwa sababu unapenda kuwa na watu wanaoelewa hali yako.
He went back to pray.
Akarudi tena kuomba.
When he prayed, he realized, I am not alone.
Alipoomba akatambua, siko peke yangu.
Angel appeared to strengthen Jesus.
Malaika akatokea kumtia nguvu
That the heaven is with you.
kwamba mbingu iko pamoja na wewe.
So the angel of the Lord, he went to strengthen Jesus because of one thing, that even if a human being, they will left all of you, they will deny you, they betray you, but heaven cannot betray you.
Malaika wa Bwana walienda kumtia moyo Yesu kwa sababu ya kitu kimoja. Ingawa wanadamu watakuacha wote, watakukana, watakusaliti, lakini mbingu haitakusaliti.
Heaven can be on your side.
Mbingu itakuwa upande wako.
Heaven can be in your business.
Mbingu itakuwa kwenye biashara yako.
Heaven can be in your company.
Mbingu itakuwa kwenye biashara yako.
Heaven can be your strength.
Mbingu itakuwa nguvu zako.
How many people they have been discouraged with a friend?
Ni watu wangapi sana wamewavunja moyo rafiki zao?
Praise it. Many.
Ni wengi.
How many people they see they are wrong?
Watu wangapi ambao
You are asking, which kind of the sin I commit?
Unajiuliza mwenyewe ni kosa gani, ni dhambi gani niliyoitenda?
Which is that I commit? You are searching yourself.
Unajichunguza mwenyewe.
That's the way you search yourself.
Kwa kadiri unavyojichunguza, tayari hapo umeshatenda dhambi tena.
Already you sin again. Because according to the word of God, all of us, we are sinners.
Kwa sababu kulingana na neno la Mungu, sisi wote ni wenye dhambi.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
But we become a righteous and the sons of God because of Jesus in our heart.
Lakini tunakuwa wenye haki na wana wa Mungu kwa sababu ya Yesu mioyoni mwetu.
So Jesus is making us to be righteous before God.
Kwa hiyo Yesu anatufanya kuwa mwenye haki mbele za Mungu.
But when you remove Jesus, us, we are deeply sinners.
Lakini ukimwondoa Yesu, sisi ni wenye dhambi kweli kweli.
So don't touch yourself where I'm wrong, where I'm so.
Unaanza kutafuta nimekosea wapi?
The book of Matthew.
Kitabu cha Mathayo,
The book of Matthew,
kitabu cha Mathayo
chapter
sura ya 27
27, verse 27 to 27 there.
mstari wa 27 hadi wa 37. Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume.
Mm-hmm. Uh-huh. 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 Uh-huh.
Wakapiga magoti mbele yake wakimdhihaki, wakisema, "Salamu mfalme wa Wayahudi."
Uh-huh. Uh-huh.
Kisha wakamtemea mate,
Uh-huh.
wakautoa ule mwanzi, wakampiga piga kichwani.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona Mkirene, mtu mmoja Mkirene jina lake Simoni.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together? Because Jesus, he was tired.
Kwa sababu Yesu alikuwa amechoka.
There are sometimes in your life you are very tired.
Kuna wakati mwingine kwenye maisha yako unakuwa umechoka sana, lakini katika uchovu wako Mungu atamtuma mtu sahihi.
But in your tiredness, God, He will send the right person. So don't see yourself you are alone.
Kwa hiyo usijione kwamba uko peke yako.
Jesus, you have never knew Simon Kirene.
Yesu hakuwahi kujua, hakuwahi kumfahamu Simoni Mkirene.
Just a Simon. Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
But he appeared in the moment of tiredness of Jesus.
Lakini alitokea wakati wa kuchoka wa Yesu Kristo, akabeba msalaba.
He carried the cross. He don't say, don't know him.
Akusema simjui, hapana.
No, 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 no. No, he don't know Jesus. I don't know, no, no, no. I'm not his disciples.
Akusema asimjui Yesu wala sio mwanafunzi wake.
In our life, we are more investing to the people whom we know,
Kwenye maisha yetu tunawekeza zaidi kwa watu ambao tunawajua, tukidhani kwamba wao ni msaada kwetu.
thinking they are our helper. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
That's why church has been broken.
Ndio maana kanisa limeharibika.
There are some people there in the church.
Kuna watu wako kanisani wanaketi viti vya mbele,
They're standing front here. They call a kingdom helper.
wasaidizi wa ufalme wako hapo.
They're there. Holy Spirit, He gives you message to deliver.
Roho Mtakatifu amekupa ujumbe ili utoe.
They are there to collect.
Wako pale kwa ajili ya kusahihisha.
First, they are checking the time.
Kwanza wanaangalia muda,
Mwambie mtumishi muda umeenda. They are cutting your time. They will call you. Mafundisho ya leo. Usifundishe tena.
watakuita
They control you.
na kuanza kukutawala,
And you worry.
na unaogopa kwa sababu ya fedha,
Because of what? Money. Because ministry need what? Money.
kwa sababu huduma inahitaji fedha.
But not here.
Lakini sio hapa, sio hapa.
Not here. I've succeeded in that area.
Kwenye hilo eneo nimefanikiwa, sio hapa.
Not here. So it cannot come a person.
Kwa hiyo hawezi kuja mtu,
Why you were like this? You cannot.
kwa nini uko hivi? Hawezi.
I will say, who are you and where are you coming from?
Nitamuuliza wewe ni nani na umetoka wapi?
I will ask the question.
Nitamuuliza swali.
Praise the Hallelujah. Oh, the teaching is teaching is. Are you Holy Spirit?
Nitamuuliza wewe ni Roho Mtakatifu?
Are you the Holy Spirit?
Wewe ni Roho Mtakatifu?
Oh. So, mi pale natoaga fungu la kumi, unaona kwenye bahasha kubwa kubwa ni mimi. So what?
Kwa hiyo ili nini sasa?
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So what?
Ili nini sasa?
If just a one person who one day those days he give me almost 25 million,
Kama mtu mmoja tu ambaye siku za nyuma aliwahi kutoa milioni 25, alafu akamwambia mtu kwamba kile alichokifanya kwangu, nikamtumia fedha zake,
And he told somebody that he did it to me. I send the money back. Sembuse your money. I send the money back.
nikamrudishia fedha zake
25 million. I send back the money
milioni 25, nikamrudishia.
in his pocket. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
You don't give me, you give God.
Haunipi mimi, unampa Mungu
No. 25 million. I'm giving back.
milioni 25.
Just take. I'm sorry. I just go back. Why? So, no, I'm so sorry. I'm sorry. Holy Spirit said I must bring back to you.
Nikamwambia Roho Mtakatifu ameniambia lazima nikurudishie.
Let us respect God.
Tumheshimu Mungu.
Which wrong I did? He is finding the wrong.
Ni kosa gani nimefanya? Anatafuta kosa, anataka tu mimi nizungumze, wakati anajua alichofanya.
He wants me to speak. Yet he know what it is. You know, kuna watu wanajua wamekosea afu wanakutega nimekosea nini. I send back.
Nikamrudishia.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
It remained a story.
Ikabakia kuwa hadithi kwamba yule mtu hakika
That man, indeed, he fears God.
anamhofu Mungu.
If it could be you.
Ingekuwa wewe.
Hallelujah! If it could be you.
Ingekuwa wewe.
Eh. Roho Mtakatifu. Oh. Na lugha kunena na kuja. And they speak in tongue. You know, money provoke the spirit. Money provoke what? That's why people, they still saying where this money is getting money.
Ndio maana watu wanaendelea kuulizana huyu mtu anapata wapi fedha.
No. People, they are faithful to do for God.
Watu ni waaminifu kufanya kwa ajili ya Mungu.
They cannot embarrass. They are here.
Hawawezi kudhalilisha.
Faithful.
Wako hapa hapa.
There are some people, they buy the podium here you are seeing.
Kuna watu wamenunua podium hii unayoiona mahali hapa.
They are here.
Wako hapa na sio nje.
Not out, not outside. People, they buy this carpet here.
Watu wamenunua carpet hili hapa.
They are here.
Wako hapa hapa.
You will never see them.
Hutawaona kabisa.
You will never know them.
Hutawajua.
All the changing of the altar here.
Mabadiliko yote ya madhabahu.
All this, you are seeing all this.
Yote hayo unayoyaona, yote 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 yote.
This is really one person here.
Hii yote ni mtu mmoja tu. Mtu mmoja.
Imagine.
Hebu fikiri.
Mtu mmoja. 25 year old one person.
Mtu mmoja.
Do you know that person?
Wewe unamfahamu?
Do you know? You don't.
Unamfahamu?
That's the meaning of offering for God.
Hiyo ndio maana sasa ya sadaka mbele za Mungu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Kwa hata naye akitangaza nafumua yote. Nashusha. Nashusha yote. Ba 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 ba. Tunafunga kwenye maboksi, tunampa. Because to me, I know the one who do it is God.
Kwa sababu kwangu najua aliyefanya ni Mungu.
Is God who do it.
Ni Mungu.
He will just use you. He just use you.
Yaani wewe amekutumia tu wewe.
But it's God himself paid it.
Lakini ni Mungu mwenyewe.
Everything we have is for God.
Chochote ulichonacho kinatoka kwa Mungu.
Kwa ukisema ni mimi, unakuwa supplies zinapakiwa kwenye box vizuri, kuna mzigo wako huu, au unaletewa nyumbani. Ba? Yaani mtumishi kachanganyikiwa kweli. Yaani sio nimechanganyikiwa. We want people who do for God,
Tunahitaji watu wanaofanya kwa Mungu.
not who they applied. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I don't know if you're getting what I'm saying here.
Sijui kama napata ninachosema.
That's what I'm saying always.
Ndio maana wakati wote nasema kwenye maisha yako kuna watu sahihi ambao wamefichika.
In your life, there are some hidden right people. I said, you need the right people.
Nimesema unahitaji watu sahihi.
You may see physical, but there are some hidden right people.
Unaweza kuona kimwili, lakini watu sahihi
God, He makes the reserve.
Mungu amewafanya kama akiba, hauwajui kabisa.
There, you don't know them. Kuna watu ni akiba wakati wa nyakati ngumu kwenye maisha yao. That's why the widow they are eating,
Ndio maana wajane wanakula, yatima wanakula,
orphan they are eating, right? It's because God, with their situation, He keep the reserve.
ni kwa sababu pamoja na hali mbalimbali, lakini Mungu amewahifadhi watu kama akiba.
Right? He keep the reserve.
Amehifadhi akiba,
The secret of God.
siri ya Mungu.
Praise God. Secret of what? Of God.
Ni siri ya Mungu.
Very simple. It's very simple to our life.
Ni rahisi sana.
So we really need to pray
Kwa hiyo tunahitaji kuomba Mungu
God to select the right people
achague watu sahihi kwenye maisha yetu.
in our life. When somebody, whether it's a leader, whether it's so and so, don't just enjoy.
Wewe furahia tu.
Enjoy.
Furahia.
Your future is more bright.
Hatima yako ni njema zaidi.
Very bright.
Ni njema sana.
The plan of God upon your life is not a false plan.
Mpango wa Mungu juu ya maisha yako sio mpango wa uongo.
It's not what? A false what? A false plan.
Sio mpango wa uongo.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I think you are getting what I'm saying here.
Nafikiri unapata ninachosema.
I think you are getting what I'm saying here.
Nafikiri unapata ninachosema.
I don't know who somebody understands what I'm saying here.
Sijui nani ameelewa ninachosema hapa.
Hey, yani prophet, mimi nilipanga kumpelekea 2,000 kama karudisha milioni 25. Hii 2,000 yangu ni kitu gani? The issue, if you will tell your neighbor
Swala ni kwamba ukimwambia tu jirani yako kwamba umefanya,
that you did it, imeisha hiyo. Yafanyaje? Hiyo imeshaisha hiyo, inarudi. We must make sure
lazima tuhakikishe
we appreciate God.
tunamthamini Mungu.
We know everything we have is from God,
Tunajua kila tulicho nacho kinatoka kwa Mungu, na kila kitu tunachokifanya tunafanya kwa Mungu.
and everything we are doing is for God. We must remain there. That's why there are many words outside.
Ndio maana kuna maneno mengi sana huko nje kwamba yule mtu ni hivi na hivi.
That man is so and so and so. No, it's set up to know who is God. Done.
Mjue Mungu ni nani, hilo linatosha.
Done. The fear of the life makes people to obey, to make people God.
Hofu ya maisha imewafanya watu kuwafanya watu kuwa Mungu.
There are some people they are running church.
Kuna watu wanaendesha makanisa, sio watumishi.
Not a servant. Wamekaa kwenye benchi. Wanaliendesha kanisa. Wao ndio Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Mwana. Praise God, hallelujah. They are there.
Sifu Mungu, haleluya.
They are God Father, God Son, God Holy Spirit.
Wako pale. Ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Jichanganye uone. Jichanganye uone. So why I'm saying this
Kwa nini alisema hivi?
is because I want you to know this.
Ni kwa sababu nataka wewe ufahamu hili kwamba maisha yako
That your life cannot be in miserable because of the person.
hayawezi kuwa kwenye uharibifu kwa sababu ya mtu.
We are praying about demons,
Tunawaombea wenye mapepo, roho za mizimu na mambo kama hayo.
ancestral spirit, all those stuffs. But the right person in your life
Lakini mtu sahihi kwenye maisha yako
is important person.
ni mtu muhimu sana.
You cannot be alone.
Hauwezi kuwa peke yako.
That's why I'm here.
Ndio maana niko hapa
I'm preaching, right?
ninahubiri.
We have a translator.
Tunamtafsiri.
I got to say, how are you?
Siwezi kusema habari yenu.
How are you? Habari yenu? Are you good? Uko vizuri? Okay. How is home? Hey? Nyumbani nimesema, how can you do that?
Nawezaje kufanya hivyo?
You cannot do that.
Huwezi kufanya hivyo.
But God said, okay, fine.
Lakini Mungu akasema sawa, wewe utahubiri kwa Kiingereza, nitamleta mtu atakuwa na tafsiri hapa.
You will preach in English. I will bring a person. He will be translating here. You are complaining when a boyfriend left you.
Unalalamika rafiki yako wa kiume akikuacha.
Kwa kweli alikuwa na tabia nzuri, kwa kweli, kwa kweli pia. Somebody there is there.
Kuna mtu yupo.
When he left, somebody said,
Akiondoka kuna mtu naye anatokea. Anatokea.
you are busy.
Wewe uko pale unalalamika.
That's why you women, some of you, is very easy, very hard to be married.
Ndio maana nyie wanawake baadhi yenu ni ngumu sana kuolewa.
You are busy, very hard.
Ni ngumu sana.
Because until today, still you just begging that person.
Kwa sababu mpaka leo bado unaendelea kumbembeleza yule mtu.
Until today.
Mpaka leo.
Ukisikia meo, yani maisha yangu yatakuwaje? Yatakuwaje maisha? As if he was with you in your mother's womb.
Ni kana kwamba alikuwa na wewe kwenye tumbo la mama yako.
To a prophet. Kwa kweli, I'm seeing this man.
Nabii.
Kweli, umeona kweli kabisa umeona. Na roho ya kukataliwa kweli. Na roho ya kukataliwa. Kweli, na roho ya kukataliwa. Amekuja huyu ameondoka, amekuja huyu ameondoka, na roho ya kukataliwa. No.
Hapana.
When the right person is coming in your life, he cannot live.
Mtu sahihi akija kwenye maisha yako hata kuacha.
Hello?
Halo?
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia anachosema?
You are the blessed.
Wewe umebarikiwa.
You cannot die.
Hautakufa.
Hey, you are above the death. You are above the death.
Hautakufa. Uko juu ya mauti.
Because you are a blessed man.
Kwa sababu ni uliyebarikiwa.
You are a blessed man.
Wewe ni uliyebarikiwa.
You are above the death.
Uko juu ya mauti.
No matter how they will run away from you, no matter how many times they will put you down, but there is no way death can overcome you because you are the blessed.
Haijalishi wakukimbia kiasi gani. Haijalishi mara gani watakuangusha. Lakini kwa sababu wewe ni mbarikiwa.
You are.
Wewe ni mbarikiwa.
I'm talking to you.
Nazungumza na wewe.
You. Say me, I'm a blessing.
Sema mimi nimebarikiwa.
Say me, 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 me.
Sema ni mimi, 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 mimi.
Yeah, we are worrying. Grave did not hold Jesus because he was a blessing man.
Kaburi alikumshikilia Yesu kwa sababu alikuwa ni aliyebarikiwa.
You are living because of one thing.
Unaishi kwa sababu ya kitu kimoja.
You were betrayed, denied, all kind of the things.
Ulisalitiwa, ulikataliwa na kila aina ya vitu.
But why you are still breathing?
Lakini kwa nini unaendelea kupumua?
Because they wanted to see you dying.
Kwa sababu alitaka kuona umekufa.
But because you are a blessed person, that blessing resists the death.
Lakini kwa sababu wewe ni mbarikiwa, hiyo baraka inaendelea ikapinga mauti.
The blessing that you carry,
Hiyo baraka uliyobeba
that makes you to live today.
ndio imekufanya
To live today.
uendelee kuishi mpaka leo.
Because the blessing says, they reject you, they deny you, as Jesus.
Kwa sababu baraka iko ndani. Walikukataa, walikutakataa kama Yesu.
The person who is blessed is overcoming the death.
Mtu aliyebarikiwa anaishinda mauti.
The person who is blessed, death cannot swallow.
Mtu aliyebarikiwa, mauti haiwezi kummeza.
Grave cannot swallow.
Kaburi haliwezi kummeza.
Because he's a blessing.
Kwa sababu ni mbarikiwa.
He's a blessed person.
Ni mtu aliyebarikiwa.
Death cannot swallow.
Ni mauti haiwezi kummeza, haiwezi.
Cannot. You are alive today.
Maisha yako, uko hai leo, unapumua leo,
You are alive today. You are breathing today. It's because you are a blessed person.
ni kwa sababu wewe ni mbarikiwa.
They fight spiritually
Walipambana kiroho wakuangushe, wakashindwa.
to shut you down. They fail. They fight physical to run away to you, to tarnish your image.
Walipambana kimwili, wakakukimbia, waichafue picha yako, lakini bado unaendelea kupumua.
But you are still breathing. Why?
Kwa nini?
Because the blessing is above the grave.
Ni kwa sababu baraka iko juu ya kaburi.
The blessing is above the grave.
Baraka iko juu ya kaburi.
They will shut down others. They cannot shut down you because you are untouchable and unchangeable.
Wanawazima wengine, lakini hawatakushima wewe, kwa sababu wewe ni usiyegusika.
You need to know yourself who you are.
Unahitaji ujitambue wewe ni nani.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
I said one thing.
Nimesema kitu kimoja.
Why I'm saying this?
Kwa nini nasema hivi?
We don't do contribution in the church,
Hatufanyi michango hapa kanisani, lakini tunaujenga mji.
but we are building the city. It's enough to tell the devil, we are not your size.
Hiyo inatosha kukwambia sisi sio saizi yako.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
It is not to tell you what? Devil. We are not what? Your size.
Tunamwambia shetani sisi sio saizi yako.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together? So you should not worry when the perfect people run away from you.
Tuko pamoja. Kwa hiyo usiogope wakamilifu wakikukimbia.
When people run away from you, remember one thing.
Watu wanapokukimbia, kumbuka kitu kimoja,
You are above the grave.
wewe uko juu ya mauti.
That's why God will make you to breathe.
Ndio maana Mungu amekupa kupumua, kwa sababu wewe ni mbarikiwa.
Because you are a blessed person. Because he knows one thing.
Kwa sababu anajua kitu kimoja, mtu aliyebarikiwa hawezi kufa hata ukiweka kwenye mauti, kwa sababu baraka iko ndani yako, inashinda mauti, inashinda mauti.
A man who is blessed, he cannot die. Even if they plan to die. Because the blessing in you is overcoming the death. Is overcoming the death. King Saul fight to kill David.
Mfalme Sauli alipambana kumuua Daudi, lakini Daudi kwa sababu alikuwa mbarikiwa, mtu aliyebarikiwa,
But David, because he was a blessed man. A blessed man. All the arrow fell to kill David.
mishale yote ilishindwa kumuua.
You are crying for what?
Wewe unalia nini?
Just see to breathe.
Wewe tu kuendelea kupumua, kuna nguvu ya baraka iko ndani yako, inapinga mishale yao, inapinga miupanga zao, kwamba tuko hapa kufanikiwa.
The power of blessing inside is resisting their arrow. Is resisting their sword. That we are here to succeed. We are kingdom builder here.
Sisi ni wajenzi wa ufalme, tutatengeneza historia hapa, tutabakia hapa.
We make history here. We will manage here. But you make yourself cheap.
Lakini unajifanya kuwa mtu rahisi rahisi tu
When I'm saying, you know what I'm saying? You are above. Because you are a blessed person, you are above the grave.
kwa sababu ni mbarikiwa. Uko juu ya mauti, juu ya kaburi.
You may not understand.
Unaweza usinielewe.
Because you are blessed, you are above the death.
Kwa sababu wewe ni mbarikiwa, uko juu ya mauti.
I mean, death cannot kill a blessed person.
Maana yake mauti haiwezi kukuua mtu aliyebarikiwa.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Grave
Kaburi
cannot sustain to stay with you.
haiwezi kuendelea kuweza kukushikilia, haiwezi, kwa sababu tayari kuna nguvu ya nuru iko ndani, nguvu ya nuru, lakini haujui, haujitambui mwenyewe.
Cannot. Because already there is the power of light inside. Power of light. But you don't know yourself. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I think you know what I'm saying.
Nafikiri unaelewa ninachosema.
You get what I'm saying?
Unaelewa ninachosema.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Yes, the word of God in our life
Neno la Mungu kwenye maisha yetu
is to make us to know who we are.
ni kwa ajili ya kutufanya tujitambue sisi ni akina nani.
And if you know who you are,
Na ukishajua wewe ni nani, ni rahisi.
simple. You just look around.
Unaangalia tu, unaangalia,
You look around. You capture the picture.
unapiga picha,
You're in Dubai somewhere, drinking a milkshake.
uko Dubai mahali fulani, unakunywa milkshake.
Okay. Where they are saying, Amekwisha.
Wanaposema umekwisha,
You are saying, Mekwisha. You can stand up wherever you are.
simama hapo ulipo, piga kelele kwa Yesu.
Shout to Jesus. Are you going to cry again?
Utalia tena.
I still you are remembering the person who left you.
Bado unamkumbuka aliyekuacha, eh?
Are you still remembering that person?
Bado unamkumbuka huyo mtu.
So if you're still remembering, then you are not together here.
Kwa hiyo kama unaendelea kumkumbuka, maana yake sisi hatukuwa pamoja na wewe.
I will come to teach you privately.
Nitakufundisha kibinafsi ili kwamba uweze kuelewa vizuri nini nilikuwa namaanisha.
So you can understand well what I was meaning. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I think you get what I'm saying here.
Nafikiri umepata ninachosema hapa.
Can I see the blessing people here?
Nione watu waliobarikiwa hapa.
A blessing people here.
Wabarikiwa wako wapi hapa?
There's a blessing people here.
Kuna wabarikiwa hapa.
There's a blessing people who overcome the death.
Kuna wabarikiwa hapa. Walioshinda mauti.
Who overcome the death.
Walioshinda mauti.
There's a blessing people here who overcome the grave.
Waliobarikiwa hapa. Walioshinda kaburi.
There's a blessing people here.
Kuna waliobarikiwa hapa.
There's a blessing people here.
Kuna waliobarikiwa hapa.
Yeah.
Ndio.
If you have the knowledge of God,
Ukiwa na maarifa ya kimungu,
it's a solution to overcome all the trouble.
hayo ni suluhisho ya kushinda mitego yote.
That's why you cannot fight with a man who has the knowledge of God.
Ndio maana huwezi kupambana na mtu mwenye maarifa ya kimungu.
You cannot.
Hauwezi.
You come in this side, he knows how to answer you, he has to chip in.
Ukija kwa upande huu anajua namna ya kukutoka.
How can you grab him?
Unawezaje kumkamata mtu kama huyu?
No way. Say, Lord Jesus Christ.
Sema Bwana Yesu Kristo.
Lord Jesus Christ,
Bwana Yesu Kristo,
my heart is yours.
moyo wangu ni wa kwako.
My heart is yours.
Moyo wangu ni wako.
Lord Jesus Christ, my heart is yours.
Bwana Yesu Kristo, moyo wangu ni wako.
You are my choice.
Wewe ni chaguo langu.
You are my choice.
Wewe ni chaguo langu.
Lord Jesus Christ,
Bwana Yesu Kristo,
my heart
moyo wangu
is yours.
ni wa kwako.
I give you my heart.
Nakupa moyo wangu.
Remove anything that is not yours
Ondoa chochote ambacho sio chako
inside me.
ndani yangu.
Anything that is not yours in me, Jesus, remove.
Kitu chochote ambacho si chako ndani yangu, Yesu kiondoe.
Anything that is not yours in my heart, Jesus, remove.
Kitu chochote ambacho sio chako kwenye moyo wangu, Yesu kiondoe.
Lord Jesus Christ,
Bwana Yesu Kristo,
you know my heart.
unaujua moyo wangu,
You know my mind.
unajua ufahamu wangu, unajua nafsi yangu, unaijua na roho yangu.
You know my soul. You know my spirit. If there anything that is not yours
Kama kuna kitu chochote ambacho si chako ndani yangu, kiondoe.
in me, remove it. Pray.
Omba.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.